Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo The Cry of the Soldier Boy, yani kilio cha mwanajeshi. Tulipokuwa tumeishia sehemu ya pili ni pale ambapo mtaalamu Alfred alikuwa ameweza kufanikiwa kuwatoa Hannah na dada yake Roslyn na alikuwa kwa msituni. Alikuwa amehitaji kuacha pale mara moja na aende mahali. Alfred, naenda wapi? Nisubiri, naenda kutafuta kitu chochote kile cha kuwapa mle. Unadhani nitapata wapi chakula huko? Nisubiri ni hapa. Alfred alikuwa ameongea huku akiwa anawapa visogo na yeye kuanza safari. Alipiga kama hatua kadhaa na kusimama chini ya mti mkubwa sana. Ila alishangaa baada ya kukanyaga kitu na kamba kumfunga mguu wa kushoto kwa kasi sana ikampandisha juu na kumfanya aning'inie huku miguu yake ikiwa juu na kichwa chake kikiwa kiko chini na kubaki akiwa anaelea kama mnyama. Na kujua tayari ulikuwa ni mtego ambao ulikuwa umetegeshwa. Kwa mbali alikuwa amehisi kishindo cha mtu kinakuja na moja kwa moja alijua tayari kwa mwenye mtego anakuja. Aligeuza shingo yake kwa shida ili kutaka kujua anayekuja ni nani, ila alishindwa na kuzidi kusikia parakacha parakacha inazidi kusogea upande wake wa nyuma. Kilichoendelea msikilizaji, basi nitakujuza kwa uzuri sana ndani ya sehemu hii hapa ya tatu ya simulizi yetu nzuri, Kilio cha Mwanajeshi. Imeandikwa na Emmanuel F. Kwai, The Story Master. Inasimuliwa na Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012, ambapo ukitucheki hapo kupitia nambari hiyo basi unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kilio cha Mwanajeshi ndio simulizi yetu. Alfred alizidi kusikilizia kile kishindo mpaka kilivyofika karibu yake na kikatulia huku akisubiri kinachofuata. Ghafla tena alihisi mtu akiwa anasogea tena, safari akiwa anazunguka upande aliopo ili aweze kuona naye uso kwa uso. Who are you? Akimaanisha kwamba ni nani? Sauti hiyo ya kike ilitokea kinywani mwa msichana wa makamo ambaye kichwani alikuwa amebana nywele zake vizuri nyuma. Kwa haraka haraka alionekanika kama ni Muafrikasti. T-shirt yake ilikuwa inaendana vizuri na jinsi aliyokuwa amevaa ambayo alichomekea ndani ya viatu aina ya Travolta zilizokuwa zimepanda juu. Alfred japo kwa alikuwa juu aliweza kumthaminisha msichana yule kwa kumwangalia juu chini. I'm asking you one more time, who are you? Akimaanisha kwamba nakuuliza kwa mara nyingine tena wewe nani? Msichana yule aliuliza tena baada ya kuona hajibiwi. Aliweka mkono wake nyuma na kutoa bastola ambayo aliweka nyuma kiunoni. Hunter, I was just hunting. Please don't hurt me. Akamaanisha kama ni mwindaji, nilikuwa na winda, tunaomba usinidhuru. Stop deceiving me. Last chance, who are you and what do you want? Akamaanisha usinidanganye, nafasi ya mwisho. Wewe ni nani na unataka nini? Msichana kama uliza Fali akiwa na koki bastola lake na kuelekezea juu ya usawa na alipo Alfred na kuonekanika hakuwa na masiara hata kidogo wala kuonesha sura mzaha. Aliweka sura ya ukouzu kama afande anayeongoza magari barabarani kipindi cha jua kali la saa 7. Alright, okay, just calm down. Do you really want to know who I am? Put me down first. Akamaanisha kwamba sawa sawa, punguza jazba basi. Unataka kunifahamu ni nani? Hebu nishushe kwanza basi hapa. Maybe I have not to make myself clear. Do you think you are in which position to negotiate? Akimaanisha kwamba sijaweka mambo vizuri hapa. Unadhani upo kwenye nafasi gani kuanza kufanya majadiliano na kutia amri? Trust me, I'm not a bad guy here. Akimaanisha kwamba niamini mimi sio mtu mbaya hapa. Mabishano yale baina ya pande mbili yaliendelea huku Alfred akiwa anajitetea kwa endapo atafunguliwa na ndo atakapokuwa ameongea ukweli, lakini msichana yule alionekana kukaza kamba. Alikataa kata kata kuiruhusu hali ile. You have a gun, if I do anything you don't like, pull the trigger. Akimaanisha kama una bastola, kama nitafanya chochote ambacho utakipenda, fyatua risasi. Msichana yule alijifikiria sana huku akimwangalia Alfred machoni na baadaye tu akisema kumsisitiza asije kwenda kinyume, maana angemfanya kitu kibaya. Kweli kamba ile ikakatwa na Alfred ikadondoka chini kama gunia la mpunga. Start talking. Akimaanisha kwamba anza kuongea. Alfred alikuwa ameongea kwa sauti ya chini huku akiwa ameinama pale pale chini na kufanya msichana yule asogee ili kumsikiliza vizuri. What are you saying? Akimaanisha unaongea nini? Ah, free. Msichana yule alizidi kumsogelea Alfred akiwa na bastola yake mkononi. Kwa ghafla pale pale Alfred aliamka na kifurushi cha majani kilichochanganyika na michanga kumwagia msichana yule machoni na kupiga teke silaha yake ambayo iliondoka upande mwingine. Msichana yule alifikicha fikicha macho yake akiashiria kwamba michanga ile ilikuwa imeingia machoni na kukaa sawa. Alimwendea Alfred mbio mbio na kurusha teke, ila Alfred aliliona na kulizuia, ambapo baada ya kulizuia alihisi ngumi ikipenya na kumpata juu ya koromeo. Hakukaa vizuri, akaona ngumi ikiwa inakuja usawa wake wa uso na kuizuia, naye akarusha kofi ambalo lilipita hewani baada ya msichana yule kuinama kimafia na kumpiga ngumi haraka haraka kama umeme mbavuni. Alinuka msichana yule na kuingiza ngumi nyingine ambayo Alfred aliiona na kuhepa upande wa pili.
Kilicho msichana yule wa makamo tena mrembo kupigana vile, Alfred bado alikuwa anakitafakari sana. Baada ya kukumbuka kuwa amewacha Rosie na Hana na huenda msichana yule yupo pale kwa lengo la kumzuga, hivyo alirudi nyuma hatua mbili na kukunja ngumi, ila alimwangalia msichana yule aliyekuwa mbele yake kwa makini. Alimwona akiwa anakuja kwa kasi na kurusha teke, la alishika mguu wake na kumzaba kofi la shavu. Alimnyanyua na kumbwaga chini bila huruma. Ila msichana yule hakuonesha kuumia, aliinuka haraka haraka na kukaa tena sawa. Alisha ngumi ambayo Fred alikuwa ameiona na kumshika mkono na kumpiga kichwa ambacho kilimpata vizuri puani na kufanya msichana yule aanze kuvuja damu. Zilikuwa ni ngumi za shika na ikushike mpaka Alfred alivyokuwa amemweka chini na yeye kuwa juu yake akiwa amemwekea kisu shingoni. Alfred aligeuka nyuma na kumwona Rosie akiwa na Hana. Kwa kitambo sana Rosie alimtizama msichana yule ambaye Alfred alikuwa amemweka chini. Hajirat? Rosie aliita jina hilo kuashiria kuwa aliyekuwa pale chini anamtambua. Walianza kuongea Kizulu ambacho hamna mtu yote alikuwa anaweza kukifahamu kutokana na Rosie kukaa ndani ya nchi hiyo kwa muda mrefu sana. Ilimfanya ajue Kizulu. Alfred, usimuue na mfahamu huyo. Alikuwa anafanya kazi pale kwa Mujuni. Una uhakika? Ndio. Alfred alisimama na kumpa mkono wa kumuinua na wote walisimama. Ila msichana yule alitoa kitambulisho cha upelelezi kutoka katika kituo cha CIA na wote wakabaki wakimshangaa. My name is Amne, not Hajirat. I was working undercover. Alisema kwamba jina langu ni Amne na sio Hajirat, nilikuwa nafanya kazi kwa upelelezi wa siri. Walipeana mikono na pia vile vile Alfred alijitambulisha vile vile na kumpa kisa cha yeye kuingia katika nchi hiyo. Bahati nzuri kila mtu alikuwa anamuinda Mujuni. Amne alichukua mpaka ndani ya kijumba chake kidogo na kuwakaribisha chakula cha asubuhi, na watu walianza kula huku akiwa anapanga mikakati mingine. Pikipiki zilikuwa katika msako mkali na msafara mwingine ukija, kiongozi wao akiwa ni Mjuni ndani ya msitu huo ambao waliamini watampata Alfred na wakina Rosie walizidi kusonga mbele wakifuata nyayo za miguu. Naamini hawa hawatakuwa mbali na hapa. Songa mbele we Kimbo. Sio unatingisha tingisha tu makali yako hapa. Sawa bosi, tutawapata. Sasa wengine piteni huku, wengine kule, we Meki na Tyson, twendeni huku, huu msitu na ujua wote. Kule mbele kuna kijumba kidogodogo vipi. Bila shaka hawa hatakuwa maeneo mbali na pale. Haraka haraka walijigawa na safari ya kusonga mbele kuanza. Kwa mbali Mjuni alikiona kijumba kile na kuona kivuli cha watu kwa ndani. Alitembea taratibu na kunyata na mwisho alifika kwenye nyumba ile ilipo, ambayo ilikuwa ni ndogo, ilikuwa imetengenezwa na udongo wa mfinyanzi. Gongo gongo. Mjuni aligonga mlango ule na kusikia kuna mtu anakuja kufungua mlango ule. Alishusha pumzi ndefu baada ya kuona sura ya kibabu kizee kilichopinda mgongo, huku mkononi akiwa ameshika fimbo iliyomsaidia kutembea. Akazugazuga pale na kuendelea safari ya kuwatafuta watu anaowataka, huku bado akiwa na mashaka na ile nyumba aliyemkuta babu kizee yule. Jina lake Mujuni Juma, ni raia wa Kenya. Sema Kenya wanajua kama amekufa, kabla ya hapo alikuwa ni mwanajeshi. Amne ndiye ambaye alikuwa akiongea maneno yale akiwa na iPad huku akiwa anasogeza picha ya Mujuni moja baada ya nyingine akitumia kidole chake. Kila alilokuwa anaongea kilikuwa kinaonekana juu ya kile kioo cha iPad huku akionekanika kila aliloongea lilikuwa na ukweli. Hapa ni kipindi yupo jeshini. Ila alikimbilia Tanzania kuomba uraia wake kule ili kujificha. Hayo tumeyajuaje? Kilichofanya nijue kuhusu yeye, kipindi cha nyuma sana nilipewa mission Nairobi na kupewa kikundi cha Interpol kufuatilia ile kesi ya watu waliokufa Westgate. Baada ya hapo nikagundua kuwa Mujuni pia alihusika. Yeye pia alikuwa ni miongoni mwa kile kikundi cha Al-Shabaab, ila wakageukana, wakalipua bomu kwenye nyumba yake wakidhani alikufa. Akakimbilia Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Kibaha. Huko akawa ameanza kujihusisha na madawa haramu ya kulevya. Stori fupi ilimfanya Alfred abaki akiwa anatoa macho. Sasa wewe upo mwenyewe sasa hivi? Kuna watu nipo nao, siwezi kukutajia, ila Mujuni ana mtandao mkubwa ambao unahitaji kazi ya ziada. Alfred alijikuta akiwa anamwangalia kwa kitambo sana machoni na kujikuta akiwa haongei kitu chochote kile. Amne alitoka nje na kuendea gari ambalo lionekanika bovu na Amne kuendelea kulitengeneza. Hana inabidi aende hospitali. Hili gari litengamae tumpeleke hapo St Elizabeth. Amne alikuwa ameongea huku sauti ikitokea chini ya uvungu wa gari hiyo ambayo alikuwa akifunga funga vitu. Alfred naye akajumuika naye. Walivyokuwa wamehakikisha gari ile imetengamaa, walimchukua Rose na Hana ambao wakati huo tumbo lake lilikuwa tayari kubwa lilikuwa limeweza kuonekanika na kila mtu. Alfred akamshika Hana taratibu na kuingia naye ndani ya hiyo gari hiyo aisi ambayo ilikuwa na viti vitatu tu vya mbele, huku nyuma kulikuwa kuna Huku nyuma kulikuwa kuna kiti na kufanya wazi mkubwa. Alfred, vaa hii kanzu hapa. Rosie na Hana hizi hapa baibui vaeni. Kwa nini? Wewe vaa, nitakwambia nini ambacho namaanisha. Amnei aliwasha gari ambalo lilipiga kelele likitaka kuwaka. Amnei aliwasha gari ambalo lilipiga kelele likikataa kuwaka. Alijaribu tena ila likawaka. Mbele akiwa na Alfred huku Hana na Rosie wakiwa wako nyuma. Gari lilikuwa limeanza kusonga taratibu huku Amnei akiwa anahangaika kubadili gia pale inapotakiwa. Walitembea takriban kilomita 4 katika barabara ya vumbi na kuingia rami wakielekea hospitali iliyokuwa kidogo nje ya Durban. Walitembea umbali mrefu wakiyapita magari mengine, mwishowe walifika kwenye kizuizi ambapo magari yalionekana kukaguliwa mpaka ndani. Kuna nini hapo? Alihoji Alfred huku akiwa anazidi kuangalia mbele kwa makini na kufanya Hana na Rosie na wao kuangalia mbele. Hana na Rosie, kaeni kimya, msitoke huko nyuma. Msijali. Taratibu gari zile zilizidi kusogea na mwishowe kufika zamu yao kukaguliwa, ila mpaka wakati huo hamna aliyejua ni nini hasa kinakaguliwa. Asalamu alaykum. Amnei alisalimia Kiarabu kama wanavyofanya dini ya Kiislamu, na kutokana na baibui aliyokuwa amevaa iliendana nayo kabisa, huku pembeni akiwemo Alfred na kanzu nyeupe, huku kichwani akivalia kofia, mkononi akiwa na tasbihi. Tunaomba tukague gari. Mkague nini? Tunaomba tukague gari. Ndani mko na nini? Kuna maboksi, mizigo ya msikitini na vitabu vya dini. Tunahitaji kuviwaisha mara moja. Wakati wa Alfred alitaka kucheka ila alizuia kicheko baada ya kumwona Amnei hacheki wala haoneshi kama alikuwa anadanganya. Uso wake ulikuwa mkavu. Pale ndipo alipogundua lengo hasa la kuvalisha zile nguo. Nataka kuhakikisha tunawahi, tunaraka. Askari yule hakutaka kuelewa chochote kile na kutaka kitu kimoja tu, mlango ule wa haisi ufunguliwe. Amnei anakubali na kushuka, ila baada ya kupiga hatua mbili alisikia mlio wa hazana ikiashiria kuwa ni muda wa kuswali kwa Waislamu wote. Astaghfirullah, Allah akbar, Allah akbar. Nadhani umesikia hiyo hazana Ostaz Mustafa. Sidhani kama utawahi inshallah. Aliongea na Alfred kwa nje huku akiwa anamshika mkono akijaribu kumsi, ila zogo lile lilitulizwa baada ya askari mwingine kuja pale na Amnei akionekanika kulalamika sana kwa kitendo cha kunyimwa kwenda kuswali. Weko Belo, unawazuia watu wa Mungu kuswali. Una laana za wazazi wewe. Waruhusu wapite upesi. Lakini nini? Dada wahi upesi. Ndeni pita. Hana bila kugeuka mara ya pili aliingia ndani ya gari na kutimua mbio, huku akibaki kuangalia akitumia kioo cha nje. Safari ilizidi kwenda mpaka alipofika hospitali hiyo ya St. Elizabeth na wote kushuka wakimpeleka Hana hospitali ili madaktari waanze kumpa matibabu. Alfred alivyoona hivyo kila kitu kipo sawa na kutokana na jioni ilikuwa imeanza kuingia, aliwaga ili kurudi hotelini akabadili nguo na baadaye kurudi hospitalini hapo. Alichukua taksi ambayo ilimpeleka mpaka hotelini na kumlipa dereva yule. Aliwapita watu wawili ambao walionekanika kumnyoshea kidole huku pembeni wakiwa na mhudumu wa hoteli ile na kuachana nao. Ila alipokuwa amefika ndani ya chumba chake alistaajabu baada ya kuona chumba chake kimetibuliwa kana kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anakitafuta kitu. Taratibu alitembea kwa tahadhari sana akielekea bafuni. Alikutana uso kwa uso na maiti iliyokuwa imemkodolea macho. Ajisikiza taratibu kwa kutumia vidole vyake viwili aligusa shingo ya ile maiti na kugundua kama mapigo ya moyo hayafanyi kazi. Ghafla kwa mbali alikuwa anasikia mlango wake ukiwa unagongwa, ila sura alizoziona ni zile zilizokuwa zinamnyoshea kidole huku akiwa na mhudumu wa hoteli hiyo. Wewe ndo Alfred Mlawa? Ni wasaidie nini? Wewe ndo Alfred Mlawa, hebu jibu swali, acha kutupotezea muda. Watafuta vitambulisho vyao watu wale na kujitambulisha ni maaskari huku akitaka kuingia ndani, ila Alfred aliganda mlangoni. Pisha tupite. Mnataka nini kwanza? Kijana, usitupotezee muda ise. Toka hapo mlangoni tufanye tunachokitaka. Alfred alifungua mlango na wote wawili kupita. Alitoa kichwa chake nje na kuhakikisha kama kuna watu wengine. Alivyoona hakuna anayekuja aliingia naye ndani na kuloki mlango. Alivyoona maskari wale wakinama chini ya uvungu na mwisho aliingia bafuni. Ndio maana ulikuwa unagoma kufungua mlango eh. Kumbe ushafanya yako. Sikia, mimi sijaua. Nimeikuta hiyo maiti. Au uogopi kudanganya? Utaongozana na sisi. Ah, wapi? Hapa siendi popote. Askari mmoja alitoa pingu na kumshika mkono Alfred, ila alivyokuwa anataka kuiweka mkononi mwake alishangaa kivutwa na kupigwa kichwa cha pua. Mungu kile kichwa kilionekanika kilimuingia na askari yule kulalamika huku akishika pua yake. Mwingine alitaka kutoa kilungu na kukipiga teke huku akimvuta mpaka ukutani na kukibamiza kichwa chake. Alitoka nje ila alikutana na watu watatu walikuwa wanakuja na kuanza kumkimbiza. Alishuka ngazi zile mbio mbio sana Ila alivyokuta nje alikutana na wengine waliokuwa wametoa mitutu na kumfanya asalimu amri huku akiweka mikono juu. Walimfuata pale alipo na kumpiga pingu. Kilichokuwa kinatokea mbele yake hakujua kimesababishwa na nini. Aliingizwa ndani ya gari na mapolisi huku akiwa chini ya ulinzi mkali. Kitendo cha kufikishwa mabusu walianza kumpiga na kumtesa, wakimuuliza vitu ambavyo hakuvielewa, hata hakujua kwa nini wanamuuliza. Umekuja kufanya nini katika nchi? Na nimekuja kutalii tu. Sina jingine. Unatudanganya. Na kuuliza wewe bwege, umekuja kufanya nini? Nishakwambia tayari. Jitu lile linene liliendelea kutoa agizo kuwa waendelee kumpiga kila mahali mpaka atakapokuwa amesema ukweli. Mwisho alimfunika na nailoni kichwani na kuanza kumwagia maji ili asiweze kutoa pumzi yote ile. Kwa takribani dakika kadhaa walitoa ile nailoni na kufanya Alfred atapetape akitafuta pumzi baada ya kuikosa kwa muda mrefu. Kwa nini umeua? Mimi sijaua. Hebu naomba mnielewe. Sijaua tafadhali. Nimekuja tu kutalii, nilimkuta mle ndani. Wewe ni Mtanzania? Ndio, mimi ni Mtanzania. Yule kibonge mwenye kitambi alionekanika kupekua pekua ndani ya begi lake dogo ambamo alitoa pasipoti ya kusafiria na kuonekanika akikagua kagua. Hii kesi lazima iende ngazi za juu. Wewe ni kunyongwa tu. Si unajua sheria za hii nchi? Mwinueni tutoke naye. Alfred aliinuliwa akiwa ameloa damu usoni huku akiwa amevimba. Alimwona askari kwa amempiga kichwa, alimgundua kutokana na kumuona plasta puani. Yule askari alimfuata na kumpiga kilungu ili mradi tunaye pia ashushe hasira zake. Ila baada ya kutoka nje alimuona mtu mmoja mrefu wa wastani akiwa amevalia nguo za kijeshi akiwa ameukunja uso wake na kufanya makunyanzi ya hasira huku pembeni akiwa na amri. Mwachieni. Mwanajeshi yule aliongea kwa sauti ya juu akitoa amri ya kibabe kana kwamba yeye ndo mkuu wao. Kila mtu alibaki kumshangaa. Alfred alimwangalia mwanajeshi yule ambaye begani alikuwa na kama picha ya bawa na kujua kuwa ana madaraka mengi na ana cheo cha ukomando. Nimesema mwachieni, sitarudia tena. Mhalifu huyu, unadhani nani asiyejua mnavyofanyaga nyie? Halafu msinifanye niondoke na nyie kambini. Maskari wale walianza kuangaliana kwa hofu wakitafakari wanaanzaje kumfungua. Walivyoona mwanajeshi yule anawafuata haraka haraka walimfungua pingu zile na kumwacha. Shenzi nyie mna bahati, pumbavu zenu. Na muende mkashtaki popote pale. Mimi naitwa Komando Kelvin Kibumu. Aliongea mwanajeshi yule na kumshika mkono Alfred ambaye kwa wakati huo alikuwa hana nguvu hata kidogo. Vipi ndugu yangu, pole sana. Wamekupa vitu vyako vyote wapuzi? Au sijali kaka, twende tu. Ndio amenipa. Amne hana hali yake vipi? Anaendelea vizuri. Ane alimwangalia kwa huruma na wote kuingia ndani ya hama hiyo ya kijeshi ambapo ndani yake kulikuwa kuna dereva aliyekuwa amevalia nguo za kijeshi. Yaani hapa wangeenda kukuua. Hawa Wazulu sio watu wazuri kabisa. Najua wamefanya makusudi kabisa kukuuzia ile kesi. Na ndo zao hao waga wanapenda sana kuwafanyia wageni wa nchi. Mlijuaje kama nipo huku? Nilimuulizia yule mhudumu alivyonielekeza tu wale maskari walivyo, basi nikajua kabisa wajinga wajinga tu hao. Alafu Alfred huyu ni kama kakaangu huku, nilisoma naye. Tukaingia wote depo kipindi nipo Cuba. Mpaka sasa hivi ananisaidia sana huku. Ni mtu mzuri sana. Nashukuru sana kukufahamu kaka. Utambulisho ule mdogo aliokuwa ameufanya walipeana mikono na wote kufurahi. Lakini huyu mwanaharamu Mujuni lazima nimtie mikononi mwangu, pumbavu sana. Namtamani sana yule mlembo, alimuua besti yangu. Aliongea Kelvin Kibumu kwa sauti ya juu sana kana kwamba mtu anayemzungumzia alikuwa akimtafuta kwa kitambo sana. Hama ile iliegeshwa ndani ya kambi ya jeshi na mlango ulifunguliwa na mmoja kati ya wanajeshi huku akipiga miguu chini na kuweka mikono juu kuashiria anayepita mbele yake alikuwa ni mkuu wao. Alivyokuwa amepita kwa wengine ilikuwa ni hivyo hivyo pia. Alfred anashangaa shangaa jinsi kambi hiyo ilivyo, wakiwa na Kelvin Kibumu na wote kusonga mpaka ndani kwenye rada. Huku ndo kazini kwangu. Ondoeni shaka, mimi sio mtu wa mchezo mchezo, umesikia ne? Una hatari sana Kelvin. Baada ya kuzungushwa maeneo hayo, japo kwa Alfred hakujua kwa nini aliletwa pale. Baadaye waliagana na Anei pamoja na Alfred kurudi hospitali ya St. Elizabeth. Ila kabla hawajafika St. Elizabeth waliona gari la wagonjwa likiwa linapita kwa kasi, na huku baadaye wakaona magari ya mapolisi yakikimbia huku na kule. Ila wanastaajabu kufika hospitali na kukuta maaskari wakiwa wanachukua maelezo ya hapa na pale. Walipita na kuingia ndani ya wodi alikolazwa ndani na kumkuta Rose akiwa amekaa chini huku askari akimchukua maelezo. Anaye haraka haraka alitoa kitambulisho na kupita ndani akimwacha Alfred nje na kumwendea Rose moja kwa moja pale alipokaa. What happened? Why are you crying? Akimshindani kimetokea. Kwa nini unalia? Hana. Hana wamemchukua. Niangalie, hebu niangalie Rose. Nani ambaye kamchukua? Mujuni. Kaja kuomba daktari kasema atamuua Hana pia kutokana na Alfred alimuua mdogo wake. What?
Anei alipiga ukelele na kufanya Alfred kufanya fujo mpaka kuingia ndani ya chumba kile, ambapo moja kwa moja alipewa habari hizo nyingine zilizofanya mapigo yake ya moyo kwenda mbio na kubaki akimwangalia Anei huku akijikuta akiwa anapiga piga ukuta wa hospitali ile na kufanya ukuta utoe kelele. Hasira zilimkaba kooni na kujikuta akiwa anasereleka na ukuta huku akikaa chini kutokana na nguvu za miguu kumwisha. Alihisi kichwa chake kizito kwa muda huo. Alfred, tutampata Hana. Punguza mawazo. Mimi naamini hata usijali. Anei, Hana ni mke wangu. Kumbuka hilo. Alafu hali aliyokuwa nayo haiwezekani. Mambo haya yanahitaji utaratibu wake wa hali ya juu sana na umakini pia Alfred. Mimi nipo bega kwa bega na wewe mpaka Hana apatikane. Subiri kidogo. Anei alitoka huko akitoa simu yake akionekanika akiweka sikio na kumwacha Alfred akiwa katika dimbwi la mawazo akitafakari sana jinsi Hana anavyoteseka. Anei alikuja haraka haraka na kumchukua Alfred akiwa amemshika mkono na kutoka naye. CIA, nipatie funguo ya gari yako. Sawa, hizi hapa. Aliongea na askari mmoja aliyekuwa amemkuta pale nje na kuchukua gari yake. Aliseleka nayo huku akiwa anaenda kwa kasi ajabu. Tunaelekea wapi? Alipo Mujuni, nimeambiwa yupo Kimbley, hivyo ngoja nipitie njia hii hapa rais. Anei alikunja kona ghafla na kuingia barabara ya vumbi ambapo baadaye anakuta lami na kuzidi kukwenda kwa kasi kweli kweli. Aliyapita magari mengi yaliyokuwa mbele yake. Kwa mbali walianza kusikia milio ya risasi na baada ya kusogea karibu waliona watu wa Mujuni wakitupiana risasi na polisi ambao kwa wakati huo walionekana kuzidiwa. Milio ya risasi ilizidi kusikika huku na kule na Anei akakanyaga breki na kutoa bastola ndogo huku akiwa anasogea chini kwa chini. Alfred naye akiwa amefuata na kuchukua mtoto ambaye alikuwa ameuona chini juu ya skala alikuwa ameshapigwa risasi. Alinyata huku na yeye akijibu mashambulizi yale kweli kutokana na ujuzi mzuri wa kulenga shabaha. Alianza kumtungua mmoja baada ya mwingine huku akihama upande huu mara ule akitumia mbinu alizofundishwa kipindi yuko mazoezini. Anei pia na yeye hakucheza mbali. Walienda kukisaidiana huku na kule na mwishowe kuingia ndani ya jumba hilo ambalo lilikuwa bovu halijamalizwa. Dereva alikuwa anaendesha ile gari siku ilikuwa ni mdogo wangu. Mwanaume wako Alfred amefanya amekufa. Na mimi sitokuacha, nataka naye pia aumie kama nilivyoumia mimi hapa. Leo ndo nitakuwa mimi mwenyewe. Aliongea Mujuni akiwa amemshika Hana mkononi na kupanda naye juu gorofani huku mkononi akiwa na bastola. Mujuni alivyoona vile alimweka Hana mbele yake huku bastola akiwa ameelekezea kichwani. Weka silaha hiyo chini kabla sijatoa ubongo wa mwenzio. Fanya hivyo, ulikuwa unajifanya kwamba ni mfanyakazi wangu na wewe umejiingiza kwenye matatizo mpumbavu Hajarat. Nasema hivi, weka silaha hiyo chini. 1 2 3 pa. Risasi ilisikika na Anei alibaki akitoa macho. Hii ni kutokana na kwamba hakufyatua risasi hiyo, alijua kivyovyote vile risasi hiyo alikuwa ameifyatua bwana Mujuni. Alitahamaki kuona Mujuni anashika mkono wake wa kulia huku ukivuja damu. Alivyoangalia pembeni alimwona Alfred akiwa ameushika vizuri mtutu kuashiria kuwa yeye ndo ambaye alikuwa amefyatua risasi, na kwa umakini alimpata Mujuni mkononi. Mujuni alijikuta akiwa anamwachia Hana kutokana na walikuwa ngazi za juu. Hana akateleza na kudondoka kuelekea chini. Alfred alikimbia haraka haraka akaenda kumwahi Hana ambaye kwa wakati huo alikuwa amejishika kwa juu huku miguu yake ikiwa inaning'inia chini. Hana, nipe mkono wako taratibu. Alfred nadondoka, naishiwa nguvu. Nipe mkono wako Hana, nipe mkono wako. Alfred aliwahi akiwa anamsaidia Hana ili asiweze kuporomoka chini ya hilo gorofa lenye urefu kiasi ambalo lilionekanika bado lipo katika matengenezo. Mujuni, it's over now. It's over. You are going to prison. Slowly put your weapon down. Akamwonyesha kama mjini amekuisha sasa. Yamekwisha na unakwenda jela. Taratibu weka silaha yako chini. Aliongea naye huku akiwa ameishika bastola yake kwa tahadhari akiwa tayari kuifyatua endapo kama Mujuni angeenda kinyume na anavyotaka yeye. Mujuni alimwangalia Anne kwa makini huku taratibu akiweka silaha yake chini. It's not that simple. Stop wasting your time, let me go and nobody will hurt you. Just let me walk away. Akamwonyesha kwamba sio rahisi kivyo. Acha kupoteza muda wako, niache niende na hakuna atakaye kudhuru. Niache niende zangu. Put your hands where I can see them now. Akamwonyesha kwamba weka mikono yako napoweza kuiona sasa hivi. Mujuni taratibu aliweka mikono yake juu huku Anne akizidi kumsogelea taratibu. Hana, Hana! Zilikuwa ni kelele kutoka kwa Alfred na kumfanya Anne ashtuke na kuangalia kilichotokea. Hakuamini alichokiona. Alimwona Alfred hakuwa amemshika mtu yoyote, maana kwamba Hana alikuwa amejiachia katika mikono ya Alfred. Alfred alimshuhudia Hana akienda chini na kuzidi kuita jina lake huku akishuhudia akifika chini na kudondoka juu ya lami na kufanya damu tu itapakae maeneo yale.
Alfred alisimama na kuchomoka kama mshale, akashusha ngazi tatu tatu kufanya ayumbe yumbe na kuteleza teleza. Alitoka na kushuhudia wameshamzunguka Hana wakimwangalia. Kipindi hiko hakuwa na dalili yoyote ya kuongea. Alfred alipita katikati yao na kusukumiza watu waliokuwa wamewakuta na kumwendea mke wake Hana. Hana, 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 amka mke wangu, amka, amka Hana, Hana, Hana. Alipomkumbatia pale alipo, huku Hana akiwa anavuja damu puani na maeneo ya kichwani. Alimnyanyua kwa mbali, alimuona Anei akiwa anakuja haraka haraka na kumfikia pale alipo. Anei kuona kitendo kile alitoa simu na kuagiza gari la wagonjwa ije mara moja. Nimemkosa Mujuni. Kivipi Anei? Amenitoroka? Haiwezekani, haiwezekani. Utampoteza vipi wakati ulikuwa naye? Ndio hivyo Alfred, kitendo cha kugeuza shingo yangu pale ndo nilipokuwa nimekosea. Gari ya wagonjwa linakuja. Pole Alfred. Baada ya muda mfupi tayari gari la wagonjwa lilifika na Hana akaingizwa ndani ya gari huku Alfred naye akiwa anaingia ndani. Gari hilo lilitembea mwendo wa kasi huku Alfred akionekana kama amechanganyikiwa na kuongea visivyoeleweka. Takriban dakika 30 zilitumika, gari hilo likawa limeegeshwa ndani ya hospitali kubwa na wauguzi kuja haraka haraka ambao walionekana wamevalia nguo nyeupe. Walimshusha Hana na huku Alfred akionekana naye pia kusaidia machela ile kuanza kusukumizwa kwa kasi. Alfred, Alfred, nakufa. Nahisi maumivu kichwani. Aliongea Hana kwa mbali sana tena kwa shida huku akiwa amemshika Alfred mkono na machela ilizidi kwenda kwa kasi. Hana ufi. Usiseme hivyo Hana, huwezi. Alfred, nakupenda na mume wangu. Samahani kaka, tusubiri hapo nje. Hapana, ni mke wangu. Hapana, siwezi kusubiri. Tunajua, ndio tuache tufanye kazi yetu. Alfred alibaki akiwa ameganda kama barafu na kusimama kama namba moja, huku akiwa anaangalia mlango ule ambao aliambiwa asiingie na ndo huo ambapo alikuwa ameingizwa Hana. Matukio yale yalikuwa yanatokea mbele yake, hakuweza kabisa kuyaamini. Baadaye Anne alifika na kumfariji huku akimkumbatia na kumpa moyo akimwambia kwamba ajikaze maana kila kitu kitaenda sawa. Hakutaka kumsikiliza mtu yoyote yule. Mujuni yuko wapi? Tutampata Alfred, usijali. Ajibu swali langu, Mujuni yuko wapi? Alfred, punguza jazba. Anne, sikujui nijui, tumekutana tu muda mfupi. Mujuni yuko wapi? Mujuni yuko wapi? Niambie sasa hivi. Yupo kwake sasa hivi. Hana sehemu ya kukimbilia. Asante. Kana Ana. Hakikisha kwamba unanipa taarifa kinachoendelea. Mimi naenda kwa Mujuni. Alfred, Alfred analita bila kujibiwa chochote kile na kumwona Alfred akiwa anatokomea kwenye moja kati ya kona ya hospitali hiyo. Giza lilipokuwa limeingia tayari Alfred alikuwa yuko nje ya nyumba kubwa hiyo ya Mujuni kwa nia moja tu ya kumuua Mujuni kwa mikono yake. Mike na Rogers, mtaongoza timu yenu upande huu hapa wani, mtapitia hapa. Wewe Samiri na Rajabu, timu yenu itakuwa getini, wengine mtakuwa na mimi. Kimya kimya mtasubiri amri kutoka kwangu kabla sijasahau. Morris, kama kawaida hapa utakaa na sniper, sawa? Let's go boys. Yalikuwa ni maagizo mafupi yaliyokuwa yameeleweka kutoka kwa Anei akiwa na kikundi kidogo cha maskari ambapo kila mmoja alikuwa ameshika mtoto baada ya kutoa maagizo hayo, huku wakiwa na picha nzima ya nyumba hiyo ya Mujuni ambapo wakati huo walikuwa wakielekezwa kupitia ramani ambayo Anei alikuwa ameichora kutokana na yeye alishawahi kujifanya kama mfanyakazi wa Mujuni. Taratibu kwa tahadhari, kila mmoja anachukua nafasi yake na jeshi hilo kuizunguka nyumba ya Mujuni kimya kimya bila mtu yote kujua. Anei aliangalia huku na kule huku jeshi lake likiwa nyuma. Alitembea kidogo na kunyosha mkono wenye ngumi kuashiria kwamba wasimame. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kuwa kuna kitu mbele. Anei kwa umakini alitoa darubini yake na kuanza kuangazangaza huku na kule akiangalia usalama. Alivyokuwa amehakikisha kila kitu kipo sawa, aliruhusu na moja moja kuanza kuruka ukuta na kutua bila kutoa kishindo chochote kile. Walikutana na mlinzi na kumvisha kamba shingoni na kumweka chini, na jeshi lile likawa limeongozwa na Anei kusonga mbele. Uko peke yako? Na kuuliza uko peke yako? Ndio, niko mwenyewe. Na unatuongopea, si ndio? Lilikuwa ni swali kutoka kwa walinzi watatu wakimuuliza Alfred, huku mmoja akiwa na bastola ndogo akiwa amemweka chini ya ulinzi. Kacha kacha papa. Ulikuwa ni mlio wa risasi cha kumshangaza Alfred. Aliwaona watu wale wakidondoka chini. Akiwa bado kwenye mshangao alimuona Anne akiwa anakuja huku akiwa na bastola. Ulifanikiwa kumpata Mujuni? Yupo humu ndani. Wote walitoka pale na kuanza kumsaka chumba baada ya chumba huku wakiwaweka chini ya ulinzi walinzi waliopo ndani ya nyumba ile. Baada ya kusikia mlio wa risasi, Alfred alivyokuwa ameangalia pembeni anamuona Anne yupo chini akiwa amepigwa risasi mbili za kifua na Mjuni ambaye wakati huo alikuwa akikimbia. Unyonge ulimtawala Alfred na kumfuata Anne alipokuwa, ambaye wakati ule alikuwa akiweweseka na kuhangaika. Alfred, Niko sawa na bulletproof. Kweli kweli nipo sawa na bulletproof, sema nashindwa kupumua vizuri. Alfred alimvua koti alilokuwa amevaa juu na mwishowe kukutana na bulletproof ambayo ilinafananishwa na vesti na kazi yake ni kuzuia risasi isiweze kupenya na kumzuru mtu. Alfred alivyokuwa amehakikisha kampa msaada wa kutosha, naye alisimama na kusonga mbele. Sasa subiri dinga leo nitakuja leo Maisha Club. Watoto wazuri wapo kama kawaida, nataka nimuoneshe mtoto Martha kwamba mimi ni nani. Ya ibuka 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 mwana. Njoo na ndinga kama kawaida, wapo wa kumwaga huku. Usiwaze usiwaze mzazi. Ilikuwa ni maongezi ya simu kutoka kwa Jonas, mtoto wa mfanyabiashara mkubwa wa Kichaga aliyekuwa anaitwa Limo. Hapa tuko Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach, ambapo hapo alikuwa ameweka nyumba kubwa ya kifahari. Hakuna asiyemfahamu Mchaga huyu ambaye alikuwa akiongoza kuwa na maduka mengi ndani na nje ya mji. Leo hii mtoto wake anapanga njama za kutoroka usiku ili aende disco, huku babake akiwa hana ili wala lile, akiwa amelala na mke wake. Jonas kwa kuwa alijua funguo za gari za babake anapoziweka, alienda na kuchukua funguo ya Prado na taratibu alishuka ngazi za ghorofa hilo akiwa amevaa vizuri. Alienda nje na kufungua taratibu geti na kutoa gari hilo la babake. Alipokisha lipo nje, alienda geti na kufunga, ambapo aliingia ndani ya gari huku akitabasamu sana usiku huo mnene. Alifungulia redio muziki mkubwa sana ndani ya gari huku akitoka kwa kasi kweli kweli. Baada ya muda mfupi tayari alikuwa yuko nje ya klabu hiyo na kuingia ndani na kukutana na marafiki zake mbalimbali. Pesa haikuwa tatizo kwake, hivyo alifanya sifa na kuwanunia kila mtu aliyekuwa anamjua. Kweli Jonas Limo alifanya sifa na kufuru siku hiyo, hasa kwa watoto wa kike. Kunyweni kunyweni, mimi ndio Jonas Limo. Muongeze nyingine huyo masa huyo msoso, mpe nyingine alafu bili nilete mimi. Jonas alifanya kila analolifanya ili mradi tu aweze kuwafurahisha marafiki zake. Alivyoona muda umekwenda, aliwaaga marafiki zake na kuingia ndani ya Prado na kuanza safari ya kurudi nyumbani kwao Mbezi Beach. Alipofika kama kawaida yake, alishuka ndani ya gari na kwa tahadhari alifungua geti na kuliingiza gari hilo. Alivyoshuka alipigwa na bumbuazi alivyokuwa ameona watu watano wakiingia huku wakiwa wameziba sura zao na mikononi wakiwa na bastola. Hofu ilimtanda sana baada ya kuganda kama mti uliochomekwa kwenye tope. Tupeleke kwenye chumba cha babako, fanya upesi, tupeleke kwa Limo. Bila kujibu chochote kile, Jonas akiwa anatemeka aliongoza mbele huku majambazi wale wakiwa nyuma yake. Waliingia ndani na kuanza kupanda ngazi. Alipita chumba cha kwanza, cha pili na mwishowe kukata kona na kusimama pale mlango akiashiria kuwa humo ndimo babake analala. Hiki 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 hapa. Hebu naomba msimu wa babangu. Gonga mlango huo. Jonas aliamliwa na mmoja wa watu wale huku akiwa amewekewa bastola kisogoni. Aligonga mara ya kwanza, ya pili, mwishowe kwa mbali sauti ya kike iliitikia ikionekanika kuwa imetoka katika usingizi mzito. Jonas alitambua sauti hii ilikuwa ni ya mamake mzazi Manka. Nani anagonga? Mimi Jonas. Nini tena baba sasa hivi usiku usiku jamani? Mafungua mlango. Unataka nini tena jamani? Lakini fungua mama, kuna jambo nataka nikwambie. Ah baba nakuja. Kweli ulisikika mlio wa kitanda kikipiga kelele kuashiria kuwa kuna mtu alikuwa anaamka. Baada ya kitasa kililia na mama Jonas alifungua mlango, ila alibaki akiwa na dua baada ya kuona bastola iko mbele yake. Kimya, ukipiga kelele nakufa. Mume yuko wapi? Mume wangu amelala. Ingia ndani na wewe pia ingia ndani. Waliingia majambazi wawili wakiwa na Jonas pamoja na Manka. Limo alikuwa kitandani akisikia kila kitu kinachoendelea na kubaki kusikiliza kinachoendelea. Baadaye anafuatwa na kuamshwa. Limo, hatujaja kupoteza muda, pesa ziko wapi? Pesa gani Yesu na Maria? Kerui, sina pesa ise. Limo, usipoteze muda, tutakuwa. Zile milioni 250 ziko wapi? Zipi zipi? Walimfuata Limo na kumweka juu ya sakafu huku akimwekea bastola wakitaka kumua, ila mke wake Jonas kutokana na mapenzi huku akihofia uhai wa mume wake alijikuta akiwatajia zilipo. Aliwaelekeza kwenye kabati na kuchukua begi lenye pesa za mahesabu yote ya maduka. Majambazi wale walihakikisha ndo zenyewe, walitoka haraka haraka na kuondoka zao. Mbwa wa Jonas. Yesu, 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 Yesu. Utalipa pesa zangu, haki ya Mungu na kuambia yewi Manka, nani kakuambia uwaoneshe au nawajua? Aliongea Limo kwa rafudhi ya Kichaga kweli, akionekanika kuchanganyikiwa sana kitendo kile cha pesa nyingi kutoweka ndani ya muda mfupi. Ba Jonas, hizo pesa tutatafuta nyingine. Wangekuwa mume wangu na we Jonas ndo nini kutuletea majambazi? Akiukweli kila mtu alionekanika kuchanganyikiwa. Baadaye Limo alitoa simu yake mkononi na kutaka kutafuta majina. Haki ya Mungu atakuwa ni Kimario tu, ni yeye peke yake anajua kwamba nimekuja na pesa. Ui Yesu wangu Manka, Yesu, Yesu, Yesu.
Aliongea mwenyewe huku akiwa anamtafuta Frederick, rafiki yake ambaye ni mpelelezi. Muda mfupi Frederick anaingia na kuchukua maelezo. Mkuu huyo katika kitengo cha CID upelelezi anamkumbuka sana Alfred kwa vitendo vya uhalifu vinavyojitokeza. Anaamua kuitisha kikao kidogo na kutoa amri moja tu, waende wapelelezi wengine Afrika Kusini ili waweze kumsaidia Alfred na vile vile mke wake aliyetekwa nyara. Kweli taratibu zinaanza na kikosi kinatumwa kikiongozwa na Joila. I say, mambo yanazidi kunoga msikilizaji ndani ya The Cry of the Soldier Boy. Upelelezi na uhodari wa Alfred unakumbukwa katika matukio kama haya, hivyo inatuma kikosi cha msaada kwenda kumsaidia Alfred kumkomboa mke wake ili arudi kazini na kuendelea kupambana na harakati hizi. Lakini upande wa Alfred naambiwa mpaka kuna kucha alizidi kumsaka Mujuni na kuingia katikati ya kipore kidogo. Alimlukia Mujuni na wote kudondoka chini. Alinuka haraka haraka na kumpiga ngome puani. Hakuchelewa, alimfuata na kumpiga teke aina round kick ilimfanya Mujuni ayumbe kidogo. Kutokana na mkono wa Mujuni una kidonda, hivyo alishindwa kujibu mashambulizi na kukuta anazidiwa na Alfred. Alfred alishika mkono wake ule ule uliokuwa na jeraha la risasi na kumtumbukiza kidole ndani ya shimo lile lililokuwa limepenya risasi na kufanya Mujuni atoe kilio maumivu. Alimsukumiza Alfred na kumrukia teke, lilimfanya Alfred adondoke chini. Mujuni alikuja juu yake na kumshushia ngumi, ila alivyoona kuna watu wanakuja alimwacha na kukimbia, ila Alfred anamuwai na kumshika mguu akitumia mguu mwingine. Alfred anajikuta akiwa anapigwa na kumuona akikimbia na kupotelea mitini. Alikuja Anei na kumuinua ambaye tayari alikuwa ameshafika na jeshi lake na kumkuta Alfred yupo chini. Aliinuka na kutaka kumfuata Mujuni alipokimbilia. No Alfred, unaenda wapi? Maswali gani unauliza Anei? Naenda kumtafuta yule mwanaharamu. Tutampata, liachie jeshi. Nimepigiwa simu kutoka hospitali. Hana mzima? Mimi sijui kwa kweli. Yupo na Rose. Habari ya kumtafuta Mjuni ilishia pale pale na safari ya kwenda hospitali kuanza. Akiwa na mawazo mengi sana alifika tayari hospitali na kuelekezwa aonane na daktari atakayempa taarifa za Hana. Alipofika ofisi ya daktari na kukaa kwenye kiti, daktari alifika na yeye kukaa pia vile vile na kuonekanika kutoa karatasi na kuanza kuzisoma. Mr. Alfred, Hana ni mkeo? Ndio, ni mke wangu. Kuna nini daktari? Niweke wazi tu. Daktari yule alimwangalia kwa kitambo kidogo bila kusema kitu na kufanya mapigo ya moyo Alfred kuzidi kwenda mbio, huku akimkazia daktari macho, huku akianza kunyong'onyea kama aliyemwagiwa maji ya moto. Mkeo ana hali mbaya sana. Alipodondoka chini alidondokea mguu wa kushoto ambao una uvimbe na kufanya mguu wake uvimbe kutokana na mshipa wa damu aina ya veins kushindwa kupeleka damu. Pia kichwani nyuma katika mishipa ya ubongo imepata majeraha. Kuna uwezekano yeye kupona? Uwezekano upo, ila itakubidi wewe utoe maamuzi kama mwanaume. Hana ana ujauzito wa miezi 3 pale alipo. Maamuzi gani daktari? Hapa kuna mambo matatu. Inakubidi uchague moja. Mguu wake ukatwe, mtoto afe au mkeo afe. Alfred alihisi ganzi mwili mzima baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa daktari yule. Fanya maamuzi haraka, la sivyo vyote utakosa. Alfred alijikuta akiwa anapigwa bumbuazi na kushindwa kuongea kitu chochote kile kwa wakati ule na kubaki akimwangalia daktari. Alipitisha mkono wake usoni kana kwamba alikuwa anafuta jasho na kushusha pumzi ndefu na nzito huku akiwa anaangalia chini. Kipindi hicho daktari alikuwa amebaki akimwangalia akisubiri jibu lake. Hakuna uwezekano wote wa kuachana na hayo ulioniambia? Kwa kweli hapana. Yaani hayo ndio kuambia mmoja wapo lazima lifanyike kivyote vile. Taswira na picha ya mke wake akiwa anatembea na gongo huku akiwa na mguu mmoja vilijijenga kichwani huku akimuona anavyoteseka kutembea. Pia vile vile alimuona Hana akilia baada ya kumwambia kwamba mtoto alikufa. Huku picha ya jeneza na sura ya Hana akizikwa ilijenga kichwani. Kila chaguo aliona ni gumu kwake. Mungu naomba nisamehe. Daktari, mtoe tu mtoto, mke wangu apone. Una uhakika? Kama ulivyosikia, kwani vipi? Hakuna tatizo. Karatasi hizo hapo. Itakubidi upitishe sahihi hapa chini. Alfred alichukua kalamu na kutia sahihi kukubaliana na litakalokuwa limetokea. Mambo mengine alimwachia Mungu, maana ndo kila kitu kwa wakati huo. Daktari yule alisimama na kuchukua vifaa na kutoka nje huku akimwacha Alfred akiwa anamsindikiza kwa macho. Tukitoka hapo turudi kwa Waziri Mkuu Joseph Patson Kisanga. Tayari alikuwa kashafika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere Julius Kambarage baada ya kuona mambo yameenda kombo, Hivyo anaamua kukimbia na kurudi Tanzania, huku nyuma akimwacha Mujuni Afrika Kusini ambapo alifika na madawa kulevya ndani ya begi lake. Kwa kuwa zilibaki siku chache rais wa dunia Barack Obama aingie ndani ya nchi hiyo, hivyo anatumia fursa hiyo kuzuga kwamba alikuwa kwenye mkutano. Kweli uongo wake uliweza kutia nanga na wote kukubaliana naye. Baadaye anamuomba Frederick Momba, mkuu wa wapelelezi, kuwa aimarishe ulinzi kila sehemu kutokana na ujio huo wa rais, ila jibu lilitoka kwa Frederick linamchanganya baada ya kusikia kuna jeshi lake dogo lipo Afrika Kusini kufuatilia mtandao wa madawa kulevya. Kitendo hicho kinamshtua kidogo kwa sababu katika mtandao huo vyote vile na yeye pia angeweza kuhusika na muda mfupi siri hiyo ingekuja kujulikana. Chini kwa chini Anei alifuatilia nyenzo za Mujuni akiwa peke yake siku hiyo. Alimfuatilia akiwa nyuma yake na gari dogo ambayo aliwekea kifaa kidogo kinachoweza kumnasa kila anapokwenda Mujuni. Kwa kutumia iPad yake aliweza kuona mwenendo wa gari lile la Mujuni linapokwenda, ambamo lilisimama maeneo ya bandari. Alitoa simu yake na kumtafuta Alfred na kukuta hapatikani. Aliandika ujumbe mfupi wa maneno ambao akiwasha simu yake angeweza kujua alipo. Aliweka simu yake mfukoni na kutelemka ndani ya gari. Baada ya kukagua bastola lake vizuri na kuhakikisha ina risasi za kutosha, aliweka magazini ndani ya bastola na kuiweka bastola ile kwa nyuma kiunoni huku akiwa anafunika na t-shirt aliyokuwa amevaa. Alitembea upande upande pembeni ya makontena, aliona koti kubwa zikiwa kama sare za watu wa bandari na yeye akajichanganya na wafanyakazi wa bandari. Alitembea bila wasiwasi huku akimwangalia Mujuni kwa umakini ili asiweze kumpotea. Alimwona Mujuni anaenda upande wenye geti na yeye kuingia. Safari hii alishika bastola mkononi kabisa, tayari kwa ajili ya kazi. Kwa kujihami, maana ndani humo kulikuwa kuna ukimya wa hali ya juu. Alinyonga kitasa cha geti na kutaratibu akaingia huku akiwa ametanguliza bastola mbele, ila alishangaa inadondoka baada ya kupigwa teke na Mujuni aliyekuwa nyuma ya geti lile, kuashiria kwamba alijua ujio wa Anei. Anei alikaa sawa na kuhepa ngumi iliyokuwa inakuja kutoka Mujuni. Pale pale Luka teke iliyompata Mujuni kifuani na kumfanya ayumbe, akamfuata na kumpiga kifuti tumboni. Aliona teke linakuja na kuinama chini, hapo ndipo alipompiga ngumi sehemu za siri za Mujuni ambayo ilimuingia na Mujuni akainama kidogo. Anei alivyoona kitendo kile alirusha teke jingine ambalo lilimpata mdomoni vizuri sana. Alipotaka kuinuka alimpiga ngwala, lilifanya Mujuni adondoke juu ya maboksi ambapo aliokota chuma kama mithili ya nondo. Anei aliona nondo ile inakuja na kuinama na kupita juu yake, ila baadaye inampata ya mbavu na kumfanya ajipinde, maana ilimuingia kisawasawa. Mujuni alimfuata na kumshika nywele zake ambapo alimbamiza kwenye geti hilo la chuma. Alimfuata tena na kuanza kumshambulia mateke ya tumbo. Alivyoona Anei kaishiwa nguvu, alimbeba na kumshika shingoni huku akiwa anamkandamiza ukutani kwa nguvu na kumfanya Anei atingishike tingishike akiishiwa pumzi. Alijitahidi kutoa mikono ya Mujuni shingoni mwake ila alishindwa kutokana na uhaba wa pumzi. Alijikuta pumzi kwa mbali inaanza kuisha huku Mujuni akiendelea kumkaba kooni. Ila alimwachia baada ya kuhisi kapigwa na nondo begani. Aligeuza kichwa na kukutana na ngumi iliyompiga puani. Alikuwa ni Alfred alikafika baada ya kufungua simu na kukuta ujumbe ule aliotumiwa na Anei. Alirusha ngumi sio kwa idadi tena za hasira na zote zilizaa matunda kwa sababu zilikuwa zinampata Mujuni sawa sawia. Alirusha teke la nguvu lilimpata Mujuni kifuani na kumfanya dondoke chini. Alfred alimfuata na kumuinua akizidi kumshambulia ngumi za pua na mdomo na kufanya damu zianze kutoka katika pua za Mujuni. Hakuishia hapo, akaendelea na mashambulizi huku akimwangalia Anei ambaye wakati huo alikuwa amepoteza fahamu kutokana na kupoteza pumzi kwa kipindi kirefu. Akaendelea kumshushia kipondo na sasa hivi jeshi la polisi lilikuwa tayari limeshafika huku wakimzuia Alfred asiendelee na fujo, huku akitoa pingu na kumfunga kwa nyuma kwa kosa la kupigana na kufanya fujo eneo lilo la bandari. Nifungueni pingu zenu nyinyi. Nyinyi watu vipi? Nifungueni hizi pingu. Nasema nifungueni pingu zenu. Alifoka Alfred kwa anatumia nguvu kujitoa kwa maaskari wale ambao walikuwa wanamuingiza ndani ya gari kinguvu. Kwa mbali aliweza kumuona Anei pia akafungwa pingu kwa nyuma, naye alikuwa anazozana na maaskari ambao hawakutaka kumsikiliza. Nyie mnanijua mimi vizuri? Nauliza nyie mnanijua mimi? Hebu naomba niongee na mkuu wenu. Alifoka Anei, ila hakuna hata mmoja alikuwa anamsikiliza. Alikandamizwa ndani ya gari na magari ya polisi akaanza kutembea. Huku wote Anei na Alfred wakiwa wamefungwa pingu kwa nyuma wakiwekwa chini ya ulinzi na safari ya kwenda kituoni kuanza. Hali hiyo inawashangaza wote wawili. Baada ya dakika 20 magari ya polisi yaliegeshwa nje ya kituo kidogo cha polisi na Alfred akiwa ni wa kwanza kushushwa huku akifuatiwa na Anei. Vua mkanda, viatu, weka kila kitu hapo mezani, fanya upesi, usini nitumbulie macho yako mimi hapa.
Aliongea afande huyo kwa kejeli na Alfred kutii bila kufanya chochote kile. Kila kitu alichoambiwa alitii na kuingizwa mahabusu ambamo alikutana na wahalifu wengine. Chumba hicho kidogo sana cha dirisha na chini kukiwa kuna uchafu uliochanganyika na vinyesi ulifanya hewa nzito itoke na kufanya Alfred apate shida. Kesho yake asubuhi ilifika na kumfungulia, wakamruhusu aende na kutoka nje ambako alikutana na Nei. Pole sana Nei. Hawa wapuuzi imekuwaje kwaje umekubali kulaza? Wewe acha tu. Sikutaka kuambia mimi nani. Tuondoke na ile sana. Inabidi tuende hospitali, nataka kujua hali ya mke wangu inaendeleaje. Mujuni amemwachia pia. Nitamuua kwa mikono yangu, nitamtafuta tu. Walitafuta taksi ambayo iliwapeleka mpaka maeneo ya hospitali. Baada ya kumlipa dereva taksi, waliingia na kukutana na Rosi. Walimuendea na daktari ambaye alikuwa ameambiwa kwamba walishamfanyia upasuaji, hivyo asubiri kidogo maana hali yake sio nzuri sana. Masaa, siku, majuma yalipita huku hali ya Ana ikiendelea kuwa nzuri siku baada ya siku, na leo hii akiruhusiwa kutoka hospitali. Anasikitishwa sana kupewa habari kwamba mimba yake ilitolewa. Anamfariji na kumwambia kuwa Mungu yupo na watapata mtoto mwingine. Sasa sehemu ya tatu imalizie na Waziri Mkuu Joseph Patson Kisanga. Kasanga anajikuta anakosa raha kabisa baada ya kugundua kuwa anaenda kugundulika muda mchache baadaye, hasa aliposikia jeshi la Frederick Momba lipo Afrika Kusini katika msako wa uza madawa haramu ya kulevya. Akiwa ndani ya ofisi yake kubwa, alichukua mkonge wa simu ya mezani na kuweka sikioni huku akibonyeza bonyeza namba juu ya simu hiyo. Baada ya kusikia inaita, aliweka tai sawa na kuguna kidogo na kuvuta pumzi. Frederick Momba, unaongea na waziri mkuu hapa. Oh, mheshimiwa waziri, habari za kazi? Salamu salamu, vipi majukumu lakini? Yanaenda vizuri? Ya, yanaenda vizuri mheshimiwa. Wale vijana wako walioenda Afrika Kusini vipi, washarudi? Kwa sababu nataka niwe mstari wa mbele kukuunga mkono katika hili swala. Unajua nchi yetu hii madawa kulevya yamekithiri sana. Nitashukuru sana mheshimiwa waziri mkuu. Hapa nilikuwa na wazo nikupigie simu, sema tu umeniwahi. Asa Freddy, ukikwama sehemu yoyote ile niambie, ila usiache kunijulisha kinachoendelea. Usijali mheshimiwa, asante sana. Maongezi yao ya simu yaliishia hapo baada ya kulizishwa na taarifa zile ambazo kidogo zilimfariji, lakini sio sana kwa waziri huyo mkuu ambaye muda mfupi tu aliingia madarakani. Kule Alfred anafanya mipango ya kumrudisha mke wake pamoja na Roselyn nchini Tanzania, ambapo angetegemea wangekuwa salama ili yeye na Anei wabaki nyuma wakiendelea na zoezi hilo. Japo Alfred na yeye alitaka kurudi, ila Anei anamsihi sana wabaki kumsaka Mujuni. Kwa leo hii Alfred aliwaaga Hana na Rosie huku akiwaambia kwamba wafikie kwa Martin Frez mpaka pale atakapokuwa amerudi. Waliagana uwanja wa ndege, walivyohakikisha kila kitu kipo sawa, waliingia ndani ya vyumba vya abiria huku Alfred akibaki kuwasindikiza kwa macho. Patson, mambo yasharibika. Nasema hivi mambo yalisharibika, mimi sina pa kwenda. Ah, una maana gani Mujuni? We tulia, usihofu, ondoa shaka, kila kitu kitaenda sawa. Hakuna cha kila kitu kitaenda sawa. Wewe una madaraka yatumia, alafu ngoja nikwambie kitu. Haya mambo unajua kurudia wewe. Nadhani unajua namaanisha nini. Mujuni, usiwe kama mtoto wa kike bwana. Mimi nimekwambia usiogope. Sikia nikwambie, mimi siwezi kwenda pote pale. Natafutwa kila sehemu. Mujuni, nitakutafuta, hebu subiri simu yangu mpaka nikupigie, ngoja niweke mambo sawa. Ilikuwa ni maongezi baina ya waziri mkuu wa Tanzania na Mujuni kupitia simu. Baada ya kukata simu, Mujuni anawasha gari na kuondoka bila kujua gari yake ilikuwa imewekewa kifaa ambacho kinaitwa tracking device kipindi cha nyuma na Anei, ambacho kinaweza kumuonesha mtu anapoelekea. Taratibu taratibu Alfred na Anei wakiwa na wao nyuma walizidi kumfuatilia, ambapo alifika sehemu ya kuegesha gari nje ya hoteli hiyo na kuingia ndani ya hoteli hiyo huku akiangalia angalia nyuma, na walishuka na kuingia mpaka mapokezi na kukutana na msichana wa mapokezi ambaye alikuwa anaongea na simu ya mezani, ila waliomba wampe dakika chache baada ya kutoa ishara ya mkono. Na tunamuulizia huyu mtu hapa, yupo chumba namba ngapi? Aliongea naye huku akiwa anaonyesha picha ndogo ya Mujuni. Kwani mna miadi naye au? Hapana, yuko chumba namba ngapi? Asiwezi kuwatajia mpaka unitajie majina yenu na ni mtaalifu, ndio utaratibu wa hapa. Dayule aliongea huku akiwa anashika mkonge wa simu, ila Alfred alimuwahi na kumshika mkono wake ule ulioshika simu akimzuia asifanye zoezi lile. Kaka niachie, nitawaitia polisi. Ilimbidi Anei atoe kitambulisho na kumpa kitambulisho.
na kumpa kitisho. Haraka haraka dada yule alitaja na Alfred kuanza kupandisha ngazi, huku Anei akipandisha dada yule wa mapokezi kwenye chumba alichotajiwa kuwa Mujuni yupo. Anei alimuona Alfred anataka kugonga mlango, alimpa ishara kwamba asifanye hivyo kwani angeharibu kila kitu. Alichokifanya, alimtanguliza dada wa mapokezi na kumwambia agonge mlango. Dada yule aligonga mlango bila kujibiwa na mtu yoyote yule, ila baadaye anagonga tena na sauti ikisikia kitokea ndani ya chumba hiko. Ni mimi dada yule wa mapokezi, Una shida gani? Kuna risiti nimekuletea. Nitapitia kesho. Kesho sitakuwepo. Alijibu dada yule wa mapokezi na kufanya ukimya kidogo utawale ndani ya muda, ila kitasa kinasikika kioo kinafunguliwa na mlango ukafunguka. Msikilizaji, huu ni mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi yetu The Cry of the Soldier Boy, yani kilio cha mwanajeshi, iliyotungwa na Emmanuel F. Kwai na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Yajayo yanafurahisha, usikose kuwa nami katika sehemu ya 4 tupate kujua nini hasa kiliendelea katika simulizi hii tamu kweli kweli, kilio cha mwanajeshi. Unaweza kupata simulizi mpaka mwisho kupitia WhatsApp nambari 0677062012, lakini kama utaweza kusubiria basi baki hapo katika YouTube channel ya Simulizi Mix, endelea kufuatilia siku hadi siku, utaweza kupata simulizi hii na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix. Mimi Director Owen, tukutane katika sehemu ya 4 kuendelea na simulizi yetu tamu, The Cry of the Soldier Boy. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo The Cry of the Soldier Boy, yani kilio cha mwanajeshi. Katika sehemu ya tatu tulikuwa tumeishia pale ambapo Alfred pamoja na Anei kule pande za South Afrika ya Kusini walikuwa hapo kumfuatilia Mujuni. Taratibu taratibu Alfred na Anei wakiwa wako wao nyuma walizidi kumfuatilia, ambapo alifika sehemu na kuegesha gari nje ya hoteli hiyo na kuingia ndani ya hoteli hiyo huku akiwa anaangalia angalia nyuma. Na walishuka na kuingia mpaka mapokezi na kukutana na msichana wa mapokezi ambaye alikuwa anaongea na simu ya mezani. Aliwaomba wampe dakika chache baada ya kutoa ishara ya mkono. Dada, tunamuulizia huyu mtu hapa yupo chumba namba ngapi? Aliongea naye kwa anamuonyesha picha ndogo ya Mjuni. Kwani mna miadi naye au? Hapana, yupo chumba namba ngapi? Asiwezi kuwatajia mpaka mnitajie majina yenu na ni mtaalifu, ndo utaratibu hapa. Dada yule alikuwa ameongea kwa anashika mkonge wa simu, ila Alfred alimwahi na kumshika mkono wake ule uliokuwa umeshika simu akimzuia asifanye zoezi lile. Kaka niachie, nitawaita polisi. Ilibidi Amnei sasa atoe kitambulisho na kumpa kitambulisho na kumpa kitisho pia. Haraka haraka dada yule alitaja na Alfred kuanza kupandisha ngazi. Huku naye akipandisha dada yule mapokezi kwenye chumba alichokuwa ametajiwa kuwa Mujuni yupo. Anei alivyomwona Alfred anataka kugonga mlango alimpa ishara kwamba asifanye hivyo kwani angeharibu kila kitu. Alichokifanya alimtanguliza dada wa mapokezi na kumwambia agonge mlango. Dada yule aligonga bila kujibiwa na mtu yoyote yule, ila baadaye anagonga tena na sauti ikasikika ikitokea ndani ya chumba hiko. Ni mimi dada yule wa mapokezi. Una shida gani? Kuna risti nimekuletea. Nitaipitia kesho. Kesho sitakuwepo, alijibu dada yule wa mapokezi na kufanya ukimya mdogo utawale ndani kwa muda, ila kitasa kinasikika kwa kinafunguliwa na mlango ukafunguka. Kilichotokea msikilizaji baada ya hapo ndicho ambacho tunaendelea nacho katika sehemu ya 4 simulizi yetu The Cry of the Soldier Boy, kilio cha mwanajeshi. Mtunzi akiwa ni Emmanuel F. Kwai na msimuliaji ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012, na kupitia namba hiyo basi unaweza kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Mambo yaliendelea hivi. Pale pale bila kungecho kila fulani alimvamia Mujuni na kuingia naye ndani huku akiwa anampiga ngumi za tumbo na kumfanya Mujuni ayumbe. Aliona chupa pembeni ya pombe aina ya whisky na kumpiga nayo Mujuni ya kichwa na kumpasukia kichwani. Hakukaa sawa, Anei na yeye alimlukia teke na kumfanya Mujuni adondoke chini. Huu ndio mwisho wako, aliongea Alfred na kumnyanyua huku akiwa anampiga kichwa puani na kurusha ngumi ambayo Mujuni alidaka na kumsukumiza Alfred. Mtanange uliendelea, ngumi zile wakimchangia Mujuni ambaye wakati huo alionekana kuzidiwa. Sasa hivi akiwa ameviringishwa miguu shingoni ambayo ilikuwa imejifunga na kumfanya Mujuni atulie kama kuku anayetaka kuchinjwa. Alfred, Amne aliita na kumfanya Alfred ageuke, ambamo aliona Anei akiwa anarusha kisu naye kukidaka bila kuchelewa kidumbukiza kifuani mwa Mujuni na kufanya apige kelele za maumivu. Kama nikifa kidogo ndani injini kubwa Alfred, hata ukiniua unafanya kazi bure.
Maneno hayo aliyatoa Mujuni huku akiwa anavuja damu nyingi sana. Huu ndo mwisho wako Mujuni, aliongea Alfred na kukizungusha kisu kile alichomoa na kukichomeka kwa hasira. Baadaye alimchoma shingoni na kumbeba alienda dirishani na kumtupa nje ya gorofa hilo la hoteli ambalo lilikuwa na urefu mkubwa na kumshuhudia akidondoka chini na kupasuka kichwa. Alimfuata naye na kumkumbatia huku akiwa anapongezana kwa kazi nzito aliyokuwa amefanya. Jeshi la polisi walilotumwa na Frederick Momba linafika na kumkuta Alfred kashamaliza kazi na wote kubaki kumshangaa. Baada ya siku chache anaagana na Anei na yeye kurejea nchini Tanzania akiwa na amani sana. Alikumbuka sana familia yake akiwa ndani ya ndege. Bro Alfred, hongera sana. Yaani sikutegemea kabisa. Asante sana dogo, pia nawashukuru kwa kuja. Wakiwa ndani ya ndege wakirejea Tanzania, Alfred alipewa pongezi na wenzake. Kiukweli ukweli akili yake haikuwa hapo, bali ilikuwa kwa mke wake Hana ambaye kwa muda mfupi angeenda kumuona. Baada ya masaa machache tayari walifika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere ambapo walipokelewa na watu wengi. Ila Alfred hakuonesha kuwajali. Baada ya kumuona mke wake Hana kwa mbali, alipiga watu vikumbo na kumkumbatia mke wake ambaye kwa wakati huo alionekanika kulia kwa furaha. Usilie Hana, nimerudi mke wangu. Asiamini Alfred, mume wangu. Sikuweza kulala kwa raha, Mungu mkubwa. Amini kama nimerudi. Mujuni kashakufa. Rose yuko wapi? Yupo kwenye gari na Martin. Leo tunaenda nyumbani Alfred, nakupenda sana mume wangu. Analichukua begi la Alfred huku akiwa anaongozana mpaka alipo maegesho ya magari na kuingia ndani ya gari wakisalimiana na Rose pamoja na Martin Fraser. Na safari ya kwenda Kimara kuanza. Alfred alimwangalia mke wake na kuanza kumpiga mabusu ya mdomoni bila aibu yoyote ile na kutamani afike haraka nyumbani ili atimize wajibu kama mume. Kweli kutokana na msongamano haukuwa sana, hawakuchukua muda mwingi, walikuwa tayari wameshafika nyumbani kwake Kimara na Martin akawaaga na kuondoka. Ilikuwa ni furaha sana kwa watu hao siku hiyo. Alfred aliingia kuoga na kutoka na wote kujumuika kula chakula cha usiku mezani wakiwa na furaha sana. Baada Alfred akaingia chumbani na mke wake Hana na kuanza kupeana mabusu kwa fujo zote, maana kila mtu alikuwa na hamu na mwenziwe. Mwishowe walifanya tendo la ndoa. Baada ya kuridhika wote wawili walichoka na kulala. Wote walijikuta wakiwa wanashtuka baada ya kusikia mlio wa risasi na ulisikika karibu kabisa na masikio yao. Nisubiri, hapana, nakuja. Alfred nakuja. No, nisubiri, nimesema usitoke na ufunge mlango kwa ndani. Alfred alitoka kimya kimya huku akiwa na nyata, alifungua mlango wa sebuleni, hakuamini alichokiona mbele yake. Alimwona Rosie akiwa ameshika maeneo ya tumbo huku damu nyingi zikiwa zimetapakaa chini na kumfanya Rosie atapetape kwa maumivu makali ambayo alizidi kuyasikia huku akipiga kelele za msaada. Ilikuwa ni picha nyingine mbaya mbele ya macho ya Alfred. Rosie, Rosie. Alfred aliita huku akiwa anamsogelea na kumkumbatia pale pale akiwa chini. Akiwa chini anamtingisha tingisha dada yake Rosie. Aliona simu pembeni ambayo kwa wakati huo ilikuwa hewani, aliichukua na kuweka sikioni. Halo, halo. Ila simu ile ilikatwa bila kujibiwa chochote kile. Aligeuka nyuma na kumwona mke wake Hana akiwa ameweka mikono kichwani akiwa amepigwa na bumbuazi. Haraka haraka walisaidiana kumbeba Rosie ambaye kwa wakati huo akiwa anaweseka akitafuta pumzi kwa shida huku akiwa anatokwa na damu nyingi mdomoni. Alfred alichukua kitambara haraka na kukandamiza tumboni ili kuzuia asiendelee kutoka damu huku akisaidiana na Hana kumuingiza ndani ya gari. Haraka haraka aliingia ndani ya gari na kutoa gari nje kama mwenda wazimu na kujikuta akiwa anagonga geti na kupasua taa kwa mbele za gari. Hakujali, alichokijali mbele yake ilikuwa ni kuokoa maisha ya dadake Roselyn na si vinginevyo. Kwa usiku ulikuwa mnene, njia nzima ilikuwa nyeupe. Hii haikumpa shida. Na dakika 20 alikuwa kashafika hospitali tayari na kutoka nje haraka haraka. Alikuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Kwa haraka alizokuwa nazo, hata viatu hakuvaa, pia vile vile hata vifungo vya shati hakufunga na kubaki kifua wazi. Naombeni muokoe maisha dadangu tafadhali. Imekwaje? Risasi, risasi. Tunahitaji kibali maalum kutoka polisi. Shenzi ni wewe? Unanijua mimi wewe? Mpuzi mkubwa. Huwezi kumtibu mpaka kibali. Mshenzi wewe. Mjinga, mjinga sana wewe. Alfred alifoka kwa sauti kubwa ambayo ilimfanya mpaka Hana abaki akiwa anamwangalia na kutamani kumwambia nyamaze, ila aliogopa kutokana na kujua mume wake ni mkorofi sana na akiwa na hasira uwaga hakunaga mtu wa kutuliza hasira zake. Dokta yule alifanya haraka haraka na machela kuanza kusukumizwa mbio mbio huku Rose akiwa ametundikiwa drip. Kitanda kile kiliingizwa theater, chumba maalum cha upasuaji ambacho mtu yoyote ule haruhusiwi kuingia isipokuwa madaktari. Chumba kilikuwa tulivu sana huku madaktari bingwa wakijaribu kuyanusuru maisha ya Rose. Akiwa nje, Alfred alibaki akiwa amekaa juu ya benchi huku shati lake jeupe likiwa limeloa damu nyingi sana ambazo zilitokana na kumshika Rose. Pembeni akiwa mke wake Hana ambaye alionekanika kumfariji kipindi hiko na kumpa moyo huku akimwomba Mungu Ghafla Alfred anajikuta akisimama kama mtu aliyeshtuka kutoka kwenye njozi ndefu. Hii ni kutokana na kuona mdaktari na nesi mmoja akitoka ndani ya chumba alichokuwa ameingizwa Rose muda mfupi kwa ajili ya upasuaji. Alipiga hatua ndefu ndefu na kumshika mkono dokta. Daktari, vipi hali ya dadangu? Anaendeleaje? Daktari alimwangalia kwa kitambo sana Alfred machoni na kumwangalia Hana pia machoni, ambaye kwa wakati huo kila mtu aliganda kwa butwa ambalo lilisababishwa na daktari huyo kuwa anawashangaa. Daktari alitingisha kichwa kusikitika kwa huruma. Bahati mbaya hatukuweza kuokoa maisha yake, amefariki dunia. Pole sana. Jibu lile kutoka kwa daktari lilimfanya Alfred atoe macho na kuangaza pembeni, ambamo aliona chumba kile cha upasuaji ambacho wakati huo kilikuwa na uwazi kidogo. Aliweza kushuhudia Rose akiwa anafunikwa na shuka la kijani. Moja kwa moja alienda na kusukuma mlango. Rose, Rose dadangu, umeniacha mwenyewe. Amka dada. Dadangu amka, amka tafadhali. Amka, samahani Rose. Mungu. Alfred alijikuta akiwa analia kama mtoto na kufanya nesi aliyekuwa pale aanze kudondosha machozi. Rose dadangu kipenzi, tumezaliwa wawili tu, ona sasa. Daktari, kwa nini hukuokoa maisha dadangu? Ulimwacha afe, niambie basi. Alfred alikuwa anazidi kuongea kwa uchungu akizidi kumtingisha Rose juu ya kitanda kile ambaye wakati ule wala hakusikia kitu chochote kile. Hakuwahi kusikia uchungu kama aliokuwa amesikia siku hiyo. Tungeokoa maisha yake, sema tulishindwa kutokana na yeye alikuwa akipasuliwa mara kwa mara katika tumbo lake. Tumbo lilikuwa limelegea kabisa yani. Alfred aliinuka na kumkata daktari yule jicho kali ambalo limpeleka daktari yule kukaa kimya. Alivyoangalia pembeni aliona kibakuli kidogo ambacho ndani yake kilikuwa kina risasi mbili. Moja kwa moja alijua ndio hiyo iliyokuwa imetumika kumua dada yake. Hii ndio risasi iliyotumika, si ndio? Aliuliza Alfred huku akiwa anafuta machozi. Ndio hiyo. Nitampata tu huyo mtu. Baada ya kukubaliana na matokeo kwamba dada yake tayari ameshafariki dunia, hivyo anajikuta akiwa anaingiwa na kazi nyingine. Ni nani aliyekuwa amehusika na kwa nini alifanya hivyo? Taratibu za msiba zilifanyika, Alfred akiwa katika pigo jingine kubwa katika maisha yake. Kweli kila kitu kilienda sawa na Rose kuzikwa pembeni ya makaburi ya wazazi wake, akishirikiana na mkuu wake Frederick Momba ambaye muda wote alikuwa naye bega kwa bega. Baadaye Alfred anarudishwa kazini na kimya kimya kuanza kufuatilia risasi yaliyopelekea kifo cha dada yake. Usiku wa siku hiyo akiwa na laptop yake anabonyeza bonyeza namba fulani hivi juu ya keyboard na kuitazama risasi ile huku akiwa anaingiza namba ambazo zilikuwa ziko kwa juu ya kasha la hilo risasi. Aliangalia vizuri kwa umakini sana jina lililokuwa limejileta juu ya kioo cha kompyuta, Sunday J Muna. Alisoma jina lile mara mbili na kuivuta picha yake. Alisoma maelezo ambayo yalimwambia kuwa kesho kesi yake ingesomwa asubuhi. Baada ya kuhakikisha kila kitu kipo sawa, alifunga laptop yake na kuingia chumbani ambako alimkuta mke wake Hana akiwa bado yuko macho. Siwezi kuacha watu waliohusika na kifo cha dadangu waendelee kuishi. Hasa ukiwa hapo tutafanya nini mume wangu? Nitahakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake. Alfred mume wangu, mimi nakujua. Najua tu lazima utawaua. Alfred alimwangalia mke wake machoni na kumsogeza kifuani huku akimpiga busu juu ya paji la uso. Tulale Hana, usiku umeingia. Kikweli siku hiyo Alfred hakulala hata kidogo, alisubiri kukucha. Kweli kulikucha asubuhi na mapema alivaa shati lake jeupe ambalo alichomekea na suruali na koti jeusi na kuweka bastola yake kiunoni. Kipindi hiko Hana alikuwa amelala, hakutaka hata kumsumbua. Alitoka na safari ya kwenda mahakama ya Kisutu kwanza. Baada ya kufika alikuta kesi ipo katikati na kweli alimwona mtu yule aliyekuwa akimtafuta. Kweli baada ya kesi ile kumaliza kusoma aliomba aongee kidogo na mtuhumiwa. Alfred Murawa, mbaya sana wewe. Ulijifanya rafiki yangu leo umeniweka ndani. Sikia Sunday. Sikiliza Sunday, sikuja hapa kuja kusikiliza lawama. Ninachotaka kujua ni kitu kimoja tu. Dadangu hakukukosea kitu chochote kile. Mimi nilikuwa nishamaliza kabisa, nilikuwa nimeshaiacha kabisa kazi. Kwa nini ulimuua? Alfred, mbona sikuelewi? Sijui hata unazungumzia nini hapa. Hili sasa lilitumika na wewe ndio mmiliki wa silaha hii. Usinipotezee muda hapa. Alitoa risasi na kumuonyesha. Naona huna sera Alfred. Nenda tu, mimi sijui chochote kile. Okay, unataka twende hivyo si ndio? Ulimwacha mkao na mtoto mchanga Doris. Sasa sikia nikwambie. Si unanielewa vizuri? Nitamfanya kitu hakuna. Alfred huwezi. Sawa, mimi naenda. Alfred aliinuka na kuuendea mlango, ila kabla ya kufika anasikia sauti ya Sunday ikimwita. Alfred, sikia nikwambie. Hebu naomba nitunzie familia yangu. Mimi nakwambia kila kitu, mtafute mwanamke mmoja anaitwa Joila Godfrey. Alfred alimwangalia Sunday machoni kwa umakini na kutoa simu ambapo alimuonesha picha ya Joila mpelelezi mwenzake. Sunday alitingisha kichwa kuashiria kwamba ni yeye mwenyewe. Ndio yeye huyo huyo.
Ila Alfred, please take care of my family. Akamwambia kwamba tafadhali angalia familia yangu. Sunday aliongea huku akiwa anainuliwa na maskari. Moja kwa moja Alfred aliingia ndani ya gari na safari ya kuelekea kwa Joila kuanza. Kweli alifika na kumkuta Joila yupo makini juu ya kompyuta. Joila, yes Alfred, nakuomba sasa hivi ofisini kwangu. Alfred alianza kutangulia huku Joila akiwa anafuata nyuma na baadaye kuingia ofisini kwa Alfred na kukaa juu ya kiti. Alfred alivua koti na kumkazia macho Joila ambaye wakati huo aliinama inama tu hivi. Joila, Rose tangu sasa hivi hajafikisha hata wiki, bado namkumbuka. Pole sana Alfred, inakubidi usawi. Kabla hajamaliza kuongea alisimama kama umeme kwa ghafla na kumkaba kooni Joila ambaye alimpeleka mpaka ukutani na kumkandamiza kwa hasira na kutoa bastola. Kwa nini umemua Rose? Kakukosea nini? Kwa nini Joila? Alfred alifoka kwa hasira na kutokuonesha mzaha hata kidogo. Kweli macho yake yalibadilika rangi na kuwa mekundu sana na kumfanya Joila aliyekuwa ukutani jasho jembamba limtoke huku akiwa na hema juu juu. Alfred, mimi sijui chochote kile. Sauti ya Joila ilitoka kwa mbali sana akiwa amekabwa kooni. Jibu hilo lilimfanya Alfred akishiki chake kwa nyuma juu ya shingo na kumbamiza juu ya meza iliyopo ndani ya ofisi hiyo na kumfanya Joila adondoke na kuvuja damu. Alimchukua tena na kumpiga kofi zito ambalo lilimfanya ayumbe na kudondoka tena. Joila alipoona patashika lile aliinuka na kuanza kuendea mlango mbio mbio akitaka kutoka nje akiamini kuwa huo ndo ungelikuwa ni mwanya pekee wa kutoka. Ila kabla hajamfikia mlango tayari Alfred alikuwa ameshawahi kwenye mlango na kumpiga kichwa cha puani. Jamani nisaidie na kufa, Alfred ananiua, nisaidie na kufa jamani. Joila alipiga kelele za msaada baada ya kuona kipigo kile ambacho hakitakuwa na mwisho. Msaada wako wewe hapa ni kusema ukweli. Niambie Joila, nitakuwa nani ambaye amehusika kwenye kifo cha Rose? Mlango tayari kumeanza kugongwa huku Alfred akiamriwa afungue mlango ila alikataa na kuzidi kumtembezea kipigo kwa Joila. Baadaye vishindo vya mlango vinasikika kumaanisha kwamba walikuwa wanatumia nguvu ili kuvunja mlango ule na waweze kumuokoa Joila ambaye wakati huo alikuwa ndani akiomba msaada. Kweli walifanikiwa kuvunja mlango na kumkuta Joila akiwa chini amepoteza fahamu. Alfred, nini ambacho unafanya hiki? Una akili wewe? Hebu mtoeni mkamfungia ndani ya selo sasa hivi. Freddy, unafanya makosa. Hakuna cha makosa Alfred. Mpelekeni ndani. Alfred alifunga pingu kwa nyuma na maskari na kupelekwa ndani ya chumba hiko kilichokuwa ni maalum kwa ajili ya uhalifu na au mtu yote atakayekuwa ameenda kinyume na kazi. Kesho yake asubuhi Alfred alitolewa ndani ya chumba kile na kuambiwa kwamba yupo huru na adhabu yake imeisha. Alfred, nini tatizo lake? Lilikuwa ni swali kutoka kwa mkurugenzi wake katika kitengo cha CID, yani Criminal Investigation Department, Mr. Frederick Momba, ndani ya ofisi yake kubwa. Sikia Fred, kuna kitu ambacho kimejificha hapa nyuma. Kifo cha dadangu kinaniuma sana, na kuna watu Joila anawafahamu. Lakini Alfred, yote haya si tuliongea, haya mambo sio ya kurupuka tu hivi. Inakubidi ufanye utafiti wa kina, sio unaenda tu unapiga piga tu wafanyakazi wenzako. Najua hiyo imekuathiri kisaikolojia, ila inabidi utulie sasa. Tulia sana kabla ya kuchukua maamuzi. Sababu samani haitajirudia tena. Nafikiri Joila anaendelea vizuri. Hali yake ni nzuri, aliruhusiwa jana, sasa hivi yupo kwake. Baada ya maongezi kuisha, Alfred alirudi ofisini na kuendelea kutafakari. Siku hiyo alichelewa sana kutoka ofisini kwake mpaka saa 5 usiku ikamkuta. Kiuchovu alisimama na kutoka huku akiwa anaendea gari yake. Aliingia na kuanza safari ya kurudi nyumbani kwake. Ila baada ya kufika Jangwani anaona pikipiki za mapolisi zikiwa zinampita na kusimama mbele yake, wakimpa ishara kwamba asimame kwani kuna tatizo. Baada ya kusimama anaona pia defender nyingine mbili ambazo pia walishuka maskari wengine wakimwendea alipo. Aro aro, habari ya kwako bwana mdogo, mbona kioo? Aliongea mmoja wa maskari huku akiwa anagonga gonga kioo cha gari la Alfred. Aliongea kwa rafudhi ya Kikuria na Alfred alitii bila kipingamizi kwani aliamini hakuna kosa lolote kama alifanya. Habari za kazi, pole na kazi. Ashuka ndani ya gari, tukague gari yako, fanya haraka sana, fanya upesi. Alfred alitafakari kwa muda kidogo kukiona jishauri. Alfred alitafakari kwa muda kidogo huku akijishauri shauri na kushuka, na ndipo hapo maskari wale walianza kupekua ndani ya Alfred. Hakuna nini ambacho anatafuta. Baadaye anaamuliwa afungue buti la nyuma ya gari na kulifungua. Hakuamini alichokuwa amekiona uso kwa uso, alikutana na mtu aliyekuwa amekufa kwa kupigwa risasi na kujeruhiwa vibaya sana. Moyo wake ulianza kwenda mbio huku akizidi kusogea taratibu ili aweze kumtambua. Hakuamini baada ya kuona sura ambayo alitambua sana. Alikuwa ni mbunge wa Mara, Mheshimiwa Zakaria John Mwita. Tulia hivyo uko chini ya ulinzi ya roho, yani upo chini ya ulinzi, mikono juu. Rijambazi sugu kabisa tulikuwa tunalitafuta. Una kosa kubwa sana, we ni Al-Shabaab.
Tayari alikuwa amewekewa mitutu kila kona. Kweli Alfred aliingiwa na wasiwasi sana na kuanza kuhaha, leo hii anaenda kujibu kesi ya kumua mbunge. Jasho kwa mbali lilianza kumtoka huku akizidi kuangalia ile maiti iliyokuwa imekutwa ndani ya gari yake mbunge wa Mara ambaye alikuwa naye wiki chache zilizopita wakila chakula cha usiku wote. Leo hii amekufa. Hakutaka kuamini alichokuwa amekiona pale, aliona kama vile ni muujiza na kubaki akitolea macho maiti ile iliyojeruhiwa vibaya sana. Hapana, mimi sijaua. Jinga wewe, Rione. Afande Gregory, hebu mtie ndani ya gari huyu. Umemua mheshimiwa, karibu wewe, Lione. Ni mbunge wetu huyu aise Tata Mura. Walimweka chini ya ulinzi Alfred na kumpakiza ndani ya Defender. Picha ya mlango wa jela ikifunguka naye kutupwa ndani gerezani kwa kosa la kuua tena mbunge lijengeka ndani ya ubongo wake na kuzidi kuchanganyikiwa, sababu aliamini hakuna atakayemsikiliza. Akiwa amekalishwa nyuma ya Defender huku akiwa na askari wawili wakiwa na mitutu mikononi mwao, aliweza kuwasoma vizuri na kuonekanika kama vile akitafakari kitu kwa kuwatizama tu kwa muda mrefu. Yaani umemuua kiongozi wa serikali, yaani wewe unaenda kunyongwa kaka. Yaani bila ubishi na kutia sindano ya sumu. Askari huyo aliyekuwa pembeni yake alimbeza. Nisikilizeni, mimi sijaua. Nieleweni. Shut up, kimya, pumbavu, pumbavu yaani. Nani kakupa amri ya kuongea hapa? Unatakiwa usikilize na sio kujibu. Ndio ulivyofunzwa kwenu. Pumbavu goi goi wewe. Alfred alikaa kimya na kumwacha askari yule aongee anayotaka kuyaongea yote. Alfred aliangalia angalia mule ndani ya Defender ambamo kulikuwa kuna giza lilokuwa limesababishwa na kufungwa kwa turubai kwa nje. Alimwona askari yule akiwa anapokea simu pale pale, hakupoteza muda, alimvaa na bega na kumtwanga kichwa puani, huku yule mwingine akimalizia na teke la kichwa. Alichukua mtutu na kumtwanga mmoja wao juu ya utosi na kwa kutumia kitako cha mtutu na kumfanya apoteze fahamu. Tulia kimya, ukifanya fujo na toa uhai wako. Alfred aliongea akiwa na mtoto ule huku akimwelekezea yule askari ambaye wakati ule alianza kumwaga mkojo. Dereva wa Defender hakuwa anaelewa chochote, ye alizidi kuendesha gari. Tafadhali usiniue. Askari huyo alijikuta akiwa anapata kigumizi cha ghafla na Alfred kutokuamini kwamba kama ni yeye ndo aliyekuwa anamfokea muda mchache uliopita na kumpiga mikwala. Wewe si ndo ulikuwa unachonga sana hapa, nisikilize. Mchukue mwenzako, mfunge kamba, fanya chap chap. Askari yule kitendo kile alikifanya haraka haraka, na baada ya kumaliza Alfred alimpiga na kitako cha mtoto na askari yule akadondoka kama mzigo. Alichofanya Alfred ni kupanda juu ya gari na kuendea mlango anaokaa dereva huyo. Kimya kimya, gari pembeni haraka sana, la sivyo nitasambaza ubongo wako. Sawa sawa, hakuna shida. Dereva yule alitii tena bila kipingamizi chochote kile baada ya kuona mtu aliyekuwa amemweka mtoto hana mzaha hata kidogo. Chukua radio call, waambie wenzako endelea na safari, umepatwa na tatizo kidogo. Na ukiongea vitu vingine tofauti, medula oblongata yako nitaifanya vibaya. Dereva huyo ambaye na yeye alikuwa ni askari hakuwa na jinsi, alichukua radio call ya upepo na kuanza kuwapa habari askari wenzake. Unanipata over, unanipata over. Huku hakuna tatizo, tumeshuka hapa kidogo tunatafuta sigara, over. Sawa, hakuna tabu. Hakikisha kwamba hilo lijambazi halikimbii. Huyu hawezi kabisa kutoka huyo. Tupo nalo hapa. Baada ya kuridhika na maongezi yao, Alfred alimwamuru na yeye aingie ndani ya gari bila kujua wapi anakwenda. Kweli hakuwa na ubishi wote ule, aliingia kama mwanakondoo. Upande mwingine wa simulizi. Nani ameua? Alfred? Alfred Mulando kamuua? Ndio, mjinga wewe, kamuua rafiki yangu, inakuwaje Momba? Nataka atiwe ndani mara moja. Aseme mbona sina taarifa yote ile? Hufanyi kazi. Wewe ni mzembe. Sasa sikia, nakupa masaa 24 Alfred amekamatwa. Ilikuwa ni maongezi ya simu usiku baina ya Waziri Mkuu Kasanga na Frederick Momba, ambaye aliishia na Momba kuhimizwa kumtia ndani Alfred. Kulikuwa upande wa Frederick Momba kuelewa chochote kile, ila baadaye naamini baada ya kupokea taarifa kutoka jeshi la polisi wakiwa wamemshikilia tayari Alfred. Taarifa hizo zinamshangaza sana Frederick na kushindwa kuelewa, hivyo anapewa kazi moja tu ya kisha Alfred anatiwa ndani na si vinginevyo. Hakuwa na jinsi, alitii amri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kazi kuanza. Upande wa pili, Alfred alikuwa ameshawatupa askari wote nje ya gari na yeye kushikilia defender hiyo na kutoelewa wapi aelekea. Alichukua simu yake na kumtafuta mke wake Hana ili ampe taarifa. Hana, mke wangu nisikilize. Washa gari sasa hivi, nenda Bagamoyo kwa Bibi Zahara kule ukakae huko. Alfred, unasema nini? Mbona sikuelewi? Usiku wote mume wangu. Hana, sikia kwa makini. Ndani ya kabati kuna kibegi changu kile kidogo, ndani kuna vitu vyangu.
Chukua bastola yangu iweke ndani ya begi, chini ya kitanda kuna box za risasi ziweke tafadhali. Hebu fanya haraka, lazima watakuwa wanakuja kwako. Alfred, kuna nini? Mbona unanitisha baba? Ni hivi, kifupi ni kwamba nimepewa kesi ya kuua hapa, natafutwa. Nikukute Bagamoyo, sawa? Usimwambie mtu yoyote yule, sawa na? Lakini nini ana? Hebu fanya ninachokwambia. Baada ya Alfred kutoa maagizo yale, wazo moja lilimjia na kumfuata Joela nyumbani kwake Mbezi Beach ili aweze kumwambia ukweli wote aliokuwa anataka kujua. Kweli kwa mwendo wa kasi tayari alikuwa amefika nyumbani kwa Joela na kuona gari yake aina ya Noah ikiwa nje ya nyumba. Taratibu tembea na kupitia mlango wa nyuma ambao aliufungua kwa tahadhari na kuingia. Taratibu aliingia chumba kimoja baada ya kingine kwa kuwa alikijua chumba cha Joela. Alifika na kutega sikio na kusikia maji yakimwagika bafuni kuashiria kuna mtu anaoga. Alijua kivyote vile atakuwa ni Hana kwa sababu ndani humo alikuwa anaishi mwenyewe. Taratibu aliufunga mlango na kuingia chumbani ambamo alikuta nguo za Joela zipo chini na kuamini kweli alikuwa anaoga bafuni. Hakuwa na sekunde hata moja ya kupoteza. Kwa nguvu aliupiga teke mlango ule wa bafuni na kumkuta Joela akiwa na sabuni huku akiwa hana nguo hata moja na kumfanya ashtuke. Alfred, nini jamani naoga? Aliongea Joela huku akiwa anajaribu kuficha sehemu zake za mwili, ila Alfred hakuonesha kujali chochote kile. Nimekuja kufuata ukweli. Hivi ndivyo kama nitakuachia? Alfred, nishakwambia hebu niache nivae kwanza basi. Sina muda wa kupoteza hapa, natafutwa kama Osama. Niache nivae basi. Ah, kwani nguo zako zina mdomo? Huwezi kuongea ukiwa hivyo hivyo? Alfred, usinichekeshe eti. Alafu ujue usinipotezee muda wangu huko, nina kesi ya kuua. Sasa nitakuwa ili nikafungwe kihalali. Alfred alivyoona Joela anampotezea muda alimsogelea na kumvuta mkono, ambapo pale pale alimkamata shingo yake kwa nyuma na kumtumbukiza kichwa chake ndani ya shimo la choo na cha kukaa ambamo kulikuwa kuna maji ya kinyesi, akamkandamiza kwa muda vile vile akiwa mtupu kwa muda wa dakika kadhaa hivi na kumtoa ndani ya maji. Alfred, Alfred, unanionea haki ya Mungu, aliongea Joela huku akiwa na hema kwa kukosa pumzi. Niambie ukweli, nitaendelea kufanya hivi mpaka utakapokuwa umesema ukweli. Sasa iweje Sunday Muna akutaje wewe? Mimi sijui Alfred, haki ya Alfred alirudia tena zoezi lile tena na kumuinua, ila Joela alionyesha msimamo wake. Alimuingiza tena ndani ya choo kwa muda mrefu mpaka alipomuona Joela akiwa anatapatapa huku akiwa anarusha mikono hewani na kusogea sogeza miguu yake akitafuta pumzi. Alfred alimtoa na kumfanya Joela akohoe kutokana na maji mengi ya kinyesi aliyokuwa amekunywa. Okay, nakwambia ukweli, ila Alfred, nakusikiliza. Kuna watu wakubwa serikalini wanahusika kwenye kifo cha dada yako. Wakina nani? Nitajie majina. Kwa kweli kwa majina siwajui, ila kuna huyu mtu anaitwa Rogers Mbita kutoka kwenye kikundi cha No Mitego. Ndo aliyehusika? Ndio, huyo ndo ambaye aliyenifuata mimi na kutaka bastola ya Sunday Muna. Ndo nikampa Alfred. Ndo hayo tu, haki ya Mungu najua hayo tu basi. Hapana, kuna kitu ambacho unanificha. Alfred alivuta kichwa cha Joela na kukiingiza ndani ya choo kile cha kukaa kama alivyokuwa amefanya awali na kumtoa tena. Huyu Alfred utaniua sasa. Huyu jamaa ukitaka kumpata mfuate Fredrick Momba, mtafute Momba kweli tena, ndo hayo tu kakaangu. Alfred alimwangalia kwa muda huku akimkazia macho yaliyokuwa yamechanganyika na hasira kali sana. Kwa alikuwa ni kama mbogo kwa hasira zilizomfanya mpaka jasho limtoke. Ila Alfred, nitakusaidia kila kitu. Utanisaidia kivipi? Kuna namba nilipewa nimtafute mzee mmoja hivi, na hisi kuna mambo ambayo anataka kuniambia. Sasa sikia, asubuhi nitakupigia simu. Naomba usimwambie mtu yoyote yule kwamba nilikuwa nimefika hapa. Alfred alimwacha Joela akiwa anashangaa baada ya kutokuamini kwamba amepona na kuwa mzima, maana alimjua vizuri Alfred. Alfred alitoa simu yake ya mkononi na kumtafuta mke wake, ila alikuta haipokelewi. Alijaribu tena na kupokelewa. Hana, umefika wapi? Bado nipo nyumbani. Unasemaje? Ulikuwa unafanya nini sasa? Alfred yuko hapa anakuulizia, kaniambia kwamba nisiondoke kwanza. Nini? Ulimwambia chochote kile kuhusu mimi? Hapana, sikumwambia chochote kile, na hapa nipo pembeni nimemwacha sebleni. Sikumwambia kwamba wewe unapiga simu. Sikia nikwambie, kama nilivyokuambia, chukua begi langu toka hapo taratibu, pitia uani, luka ukuta, nitakukuta stendi. Alfred, luka ukuta siwezi. Jitahidi mke wangu, fanya juu chini, najua kwamba watakutumia wewe ili wanikamate, watakutesa ili nije mimi. Sasa fanya nilivyokuambia, nakupenda sana, nikukute stendi pale. Sasa Alfred, nakupenda pia. Alfred alitoka mbio mbio, ila alivyokuwa ametoka nje alikutana na mwanaume wa Kiarabu akiwa juu ya pikipiki aina ya baja ambaye alionekana kumsubiri mtu. Alfred alimfuata na kumsukumiza huku akiwa anapanda baja ile. Pale pale alivuta mafuta na tairi ya nyuma ikazunguka na pikipiki ile kutoka kwa kasi, huku Likitoa mlio mkubwa kweli kweli. Kitendo cha Mwarabu yule kuinua shingo yake hakuona pikipiki ilikoelekea na kubaki akikimbia huku akiwa anatukana tu. Alfred alikimbiza baja ile kwa kasi sana huku akitumia vichochoro, huku akiwa hana uhakika kama angeweza kumkuta Hana stendi. Kwa mbali alimuona Hana akiwa na begi dogo na kusimama mbele yake na kufanya Hana aogope. Hana, panda kwenye pikipiki twende, fanya upesi. Bila kipingamizi chochote kile, Hana alipanda juu ya pikipiki na kushika kiuno cha Alfred vizuri, na Alfred kutoka kasi ya ajabu. Alfred, mume wangu, kuna nini? Hebu nielezee vizuri. Hana aliongea kwa sauti kubwa kutokana na upepo uliokuwa unampuliza na kelele za baja hiyo ilivyokuwa imemfanya apaze sauti ya juu. Zakaria Mwita, yule mbunge amekufa tena, amemweka ndani ya gari yangu, wanadai kwamba ndio nimemuua. Mungu wangu, hasa kwa nini? Tusikimbie mpaka kesi itulie? Hapana Ana, mke wangu. Mungu wangu, sasa kwa nini tusikimbie mpaka kesi itulie? Hapana Ana, mke wangu. Siwezi kukimbia kwa sababu nikikimbia ukweli hautofahamika, ila inanilazimu tu nirudi ili nijue kila kitu na kuanika ukweli. Mume wangu, huoni kwamba ni hatari kubwa? Ya, najua. Najua sasa sina jinsi, hebu tuombe Mungu. Naomba usimpigie simu mtu yoyote ule kumwambia ulipo, sawa? Nitabadili namba. Zima simu yako, nikitaka kuongea na wewe nitakuwa natumia namba ya bibi, sawa? Sawa. Kufikia hapo ukimya ulitawala huku Alfred akizidi kukimbiza baja ile ambapo safari hii walikuwa wanaiacha Bunju. Baadaye alifika Bagamoyo kwa bibi yake aliyemlea tangu yupo mdogo baada ya wazazi wake kufariki. Bibi huyo aliitwa Bizahala. Kwa alifika na Alfred kumwacha Hana. Hakutaka kucha alichofanya, aliwasha pikipiki na wazo moja kwa moja ni kumpigia simu Frederick Momba. Alfred, uko wapi? Momba, hebu naomba nisaidie kitu. Uko wapi kwanza? Nipo da hii. Naomba nikuone. Au unajua kabisa siwezi kuja. Natafutwa mji mzima. Momba, sijaua mimi. Sasa mbona nakimbia kama hujaua? Unafikiria nani ambaye atanielewa? Nataka kujua kitu kimoja, Rogers Mbita nitampata vipi? Wewe wa nini? Nitakwambia nikimpata. Nitafute kesho asubuhi, sasa hivi sijui mpaka ni ofisini. Poa basi kesho nitakutafuta, ila Momba, naomba usiambie mtu yoyote kama mimi nilikupigia simu. Hii namba yangu nyingine nitakupigia kesho. Upande mwingine wa simulizi, Alfred kanipigia simu jana usiku. Sasa basi nitamwambia sehemu tukutane, mtaenda nyie kimya kimya na kumkamata. Kimya kimya. Alfred ni muuaji sasa hivi, ni mtu hatari, kwa hiyo kuweni makini, ana mafunzo ya kutosha kuliko mtu yeyote huku ndani. Kiufupi ni jasusi au mafia, naweza kusema hivyo. Kilikuwa ni kikao kidogo ambacho kilifanyika ndani ya ofisi ya Momba kutoa maagizo hayo yaliyokuwa yameeleweka vizuri. Kweli baadaye Alfred alipiga simu na kumpa maagizo kwamba wakutane maeneo ya Manzese Tip Top. Nendeni Tip Top, fanyeni juu chini mkamate, sawa? Sawa, hakuna tabu, tutafanya hivyo. Magari yaliwashwa na safari ya kikundi hicho cha upelelezi kuanza safari ya kwenda kumtafuta Alfred na kumtia mikononi, ambayo amri hiyo ilitoka kwa waziri mkuu akizidi kumpa vitisho Frederick Momba. Nimevaa kofia nyekundu na sweta jeusi limeziba kichwani. Bwana kuja. Maongezi kwa Alfred na Momba yalipita kwa kila mpelelezi walipokuwa wamesikia kila mazungumzo. Kunalifika maeneo ya Manzese Tip Top na kazi moja tu, kuanza kumtafuta Alfred. Kwa mbali walimuona mtu aliyekuwa amevaa sweta jeusi na kofia na taratibu kuanza kummendea. Taratibu walipeana ishara wapelelezi wale kutoka katika jeshi la Momba, walizidi kumsogelea kwa tahadhari mtu huyo. Alfred, tulia kimya hivyo hivyo, turudi kituoni. Ila cha ajabu mtu aliyekuwa amegeuka hakuweza kuamini baada ya kumuona hakuwa Alfred. Walibaki kana shangaa soko hilo la Manzese huku akionekanika kumtafuta Alfred ambaye hakuwa na dalili yoyote ya kuonekana. Alfred akiwa juu ya daraja la Manzese aliweza kuwasoma kila kitu na kuwaona kweli alidanganya baada ya kumuona mtu aliyekuwa amevalia mavazi hayo na kujua kivyote vile Momba asingekubali yeye aje, maana alijua akili ya Momba. Kwa hiyo aliweza kuona kila mpelelezi. Alivaa miwani mikubwa na kofia duara ambayo ilimfanya mtu yeyote yule asimjue. Aliangalia pembeni na kuona picha yake ikiwa imeandikwa wanted, maana ya kwamba anatafutwa kila sehemu. I say, ndio tumemkosa. Hatujamuona, hakuwa yeye. Hata kuwa mbali na hapo, mtafuteni na tuma jeshi jingine hapo, hawezi kuondoka, bakini hapo hapo. Kweli msako uliendelea bila dalili yoyote Alfred kuonekanika, na baada ya jioni kuingia kila mtu aliingia ndani ya gari na kurudi. Tulia hivyo hivyo, endesha gari. Sauti hiyo ilitoka nyuma ya kiti cha moja kati ya wapelelezi bila kuelewa mtu huyo kaingiaje ndani ya gari wakati gari lilikuwa limefungwa. Ah, Alfred, Alfred brother. Kimya, tulia hivyo hivyo, weka silaha yako juu ya dashboard taratibu. Alfred alikuwa ameongea huku akiwa na bastola ndogo mkononi ambayo aliiweka kisogoni mwa mpelelezi yule na kufanya kichuma cha mdomo kimguse kabisa utosini. Vizuri. Kwa vidole viwili nipe hiyo silaha taratibu, taratibu kijana. Alfred alikabidhiwa bastola ile na kuitia ndani ya begi lake dogo.
Alfred, bora ujisalimishe tu kabla mambo hayajawa mabaya. Maana unapoelekea sio kuzuri kabisa. Hujui kitu, kaa kimya. Nani kawatuma mnikamate? Momba, yeye mwenyewe kapewa amri na waziri mkuu. Ndio maana nakuambia usalimu amri. Hivi ulijua kama tunakuja? Ndio nilikuwa najua. Naijua akili ya Momba. Nimefanya naye kazi miaka mingi sana, namjua. Hanisumbui kabisa yule. Nipe simu yako. Alfred akachukua simu na kuitupa nje kuhofia kwamba wangeweza kuwa wanafuatilia kutokana na simu zote za wapelelezi waga zinakuwa zinawekewa mtambo wa GPS. Weka gari pembeni. Baada ya kufika maeneo ambayo hakuna hata nyumba moja, Alfred alimwamuru mpelelezi yule aweke gari pembeni na kumwambia ashuke. Zima gari, nipe funguo, shuka chini, njoo upige magoti. Alfred, tafadhali usiniue, na kuomba, mimi sina tabu na wewe. Shika kimya, kima wa porini wewe. Mpelelezi yule alipiga magoti kama mwanafunzi wa shule ya msingi huku akiangalia upande mwingine na kumpa Alfred kisogo. Akamsihi sana Alfred asimuue huku akisali sala ya toba. Kikweli Alfred hakuwa na sababu ya kumuua. Aliwasha gari na kuondoka, na safari moja kwa moja alipanga kuelekea nyumbani kwa Momba Mikocheni B. Upande mwingine wa simulizi, Mama Sindi, hivi ulifunga mlango maana kuna kitu nimesikia? Ilikuwa ni sauti ya Momba akiwa chumbani na mke wake baada ya kuwa na wasiwasi na kuonekanika kama kusikia kitu kilichokuwa kisio cha kawaida. Alishuka kitandani na bastola lake ndogo huku akiwa anamwacha mke wake kitandani. Alitoka mpaka sebuleni na kote mpaka jikoni ila hakuona kitu. Ila alivyokuwa amegeuza shingo yake alihisi kitu kama chuma kimemgusa shingoni. Momba, tulia hivyo hivyo. Weka hiyo bastola yako chini. Upesi. Alfred, weka bastola yako chini. Momba taratibu alijikuta akiwa anaweka bastola juu ya marumaru na kumwangalia Alfred ambapo alimuona akiwa anavua miwani aliyokuwa amevaa. Ipige teke je kwangu. Kweli jambo hili likawa limefanyika na Alfred akawa amechukua ile bastola. Unataka nini? Rogers Mbita yuko wapi? Momba alimwangalia Alfred kwa kitambo na kuangalia nyuma yake. Alfred naye aliyafuata macho ya Momba na kugeuza shingo, ambapo pale pale Momba alimgeukia na kuipiga bastola ile teke na ikadondokea chini. Alfred alikaa sawa na kukunja ngumi, alimtisha na ngumi ya kushoto kama wanavyofanya wapiganaji wa bondia. Ila baada ya Momba kutingishika alirusha ya kulia na kumpata vizuri puani, ambapo pale pale alimvaa na kumpiga kichwa cha mdomo na kumkaba koo. Momba, usinijaribu. Nitakuua, nakwambia nitakuua sasa hivi. Ushanielewa? Niambie Rogers alipo. Alfred alikuwa ameongea huku mikono yake akiwa amemviringisha juu ya shingo ya Momba na kumfanya atulie kama kuku wa Pasaka aliyekuwa anataka kuchinjwa. Alfred, kwa nini umemuua Zakaria Mwita? Hapana, mimi sijamuua. Ngoja nikwambie, pale ofisini kuna kamera za nje na uhakika una recording zake, angalia mwenyewe. Alfred akachukua bastola yake na kumwelekezea Momba huku akiwa anaongoza moja kwa moja kwenye laptop yake na kufungua. Kwa alikuwa ameanza kuangalia kila kitu na kuona mpaka maiti ilivyokuwa inaingizwa ndani ya gari la Alfred. Unaweza kuzoom hii sura hapa? Huyu hapa nishawahi kumuona sehemu. Wapi nilimuona? Hii sura sio ngeni. Alfred kama ameongea kwa akiwa anaangalia picha ile kwa umakini sana, akiirudia mara mbili mbili, akijaribu kuvuta kumbukumbu. Ya, nilishaikumbuka hii sura. Huyu jamaa nilishawahi kumuona na Joela Godfrey. Nakumbuka sana walikuja wote kwangu. Una uhakika Alfred? Ya, nina uhakika tena sana. Okay Alfred. Rogers Mbita sasa hivi yupo Zanzibar, sehemu moja hivi inaitwa Michenzani. Ukiulizia no mitego tu utapelekwa na kumpata. Momba alitoa maelekezo yale baada ya kuona kweli Alfred hana hatia. Gongo gongo. Ulikuwa ni mlio wa mlango ukigongwa na kufanya kila mtu asitishe alichokuwa anakifanya na wote kukaa kimya. Nani huyo usiku? Momba aliuliza. Ni mimi Sadiki. Sadiki alikuwa ni mlinzi wa getini, hivyo Momba hakuwa na wasiwasi. Alitembea na kuufungua mlango huku akiwa anamwacha Alfred mezani. Ila baadaye Alfred anasikia milio ya risasi na kumuona Fredrick Momba akidondoka na mlinzi yule pia alipigwa risasi. Alfred kuona vile aliruka mbio na kuchomoa flash ambayo ilikuwa kwenye laptop na kuingia mlango mwingine na kukimbia na kuruka ukuta. Akili yake ilimtuma kitu kimoja tu, kumrudia Joela. Aliingia ndani ya gari na kwenda mpaka kwa Joela na kumkuta akiwa mezani na kula. Joela, yes Alfred, kuna tatizo? Kuna mtu nataka unisaidie kumpata na unamjua sana. Nipe laptop yako. Laptop ililetwa na Alfred akawa ameingiza flash na ile picha kuonekana. Yanamjua, anaitwa Kalulu. Namfahamu, ni shemeji yangu, ila ni hatari sana, ni jambazi. Sasa nitampata wapi? Inabidi twende wote nikusaidie. Alfred alimwangalia Joela kwa umakini machoni kwa muda na kumkabidhi bastola ndogo. Fanya upesi twende tusipoteze muda. Baada ya maongezi yao, Alfred alimpa kisogo Joela na kuendea mlango, ila Joela alimwekea bastola Alfred na kumwamuru aweke silaha yake chini. Alfred, ulipata nafasi ya kuniua ila ulishindwa, sasa ndo hutoipata tena. Yaani nilikuwa na itafuta sana nafasi kwa kipindi kirefu. Mbwa wewe. Alfred alimtazama Joela na taratibu aliweka bastola yake chini na kuiweka mikono yake kichwani huku akiwa anamwangalia kwa kutokuwa na kitu cha kufanya. Tuch tuch tuch.
Ulikuwa ni mlio wa bastola ambayo ilitaka kufyatuliwa na kutoa mlio ule kuashiria hakuna risasi ndani ya bastola. Joila alibaki kutoa macho huku akiwa anapigwa na butwaa na kutokuamini kitendo kile, hasa alipomuona Alfred akiwa anatabasamu mbele yake. Joila, siku zote bunduki haziui watu, ila risasi ndo waga zinaua. Alfred alisimama na kutoa risasi mfukoni kwake na kumuonyesha Joila. Mimi sio mpumbavu nikupe silaha yenye risasi. Nilijua tu akili yako ya kipumbavu wa mwanamke. Alfred alichukua bastola na kumwekea Joila usawa wa kichwa. Pa pa pa. Ulikuwa ni mlio wa bastola ambao risasi tatu zilipenya katikati ya kifua cha Joila na baadhi ya damu kumrukia Alfred, ambaye wakati huo alikuwa amesimama akimshuhudia Joila akidondoka taratibu huku akiwa amejishika kifuani akitokwa na damu nyingi sana. Alfred. Joila aliweseka akiita jina Alfred huku akiburuzika akitumia tumbo na kumwendea aliposema Alfred na kumshika suruali yake ambapo akionekanika kitaka apewe msaada kwa huduma ya kwanza. Pa! Alfred alifyatua risasi nyingine ambayo ilipenya katikati ya kichwa cha Joila na kukata kauli pale pale. Alfred alitazama kwa muda maiti ya Joila na kuangalia saa yake ya mkononi ambayo ilionyesha ilikuwa ni saa 5 za usiku. Kiukweli maisha ya Alfred yalikuwa ni ya kuwindwa, alikuwa akiishi kama ndege tunduni, hakuwa na mali ambapo angeweza kukaa kwa amani. Alimkumbuka msichana aliyekuwa amesoma naye chuo kikuu ambaye alikuwa anaishi Zanzibar na kutoa simu yake na kubonyeza namba na kuweka sikioni. Amina Shauri, Alfred Mlawa anaongea hapa. Alfred uko wapi? Hupatikani? Hana hapatikani, alafu imekuwaje unatafutwa kiasi cha nchi nzima? Kama kitu gani sijui. Wewe acha tu. Na matatizo makubwa sana hapa nilipo, yani nashindwa hata kuelewa kwa nini. Pole sana Alfred. Sasa inakuwaje, uko wapi? Sikia Amina. Nataka nije huko Zanzibar, nitajie unapoishi, kuna mambo nataka unisaidie. Hakuna tabu, karibu sana. Ila kuwa makini sana. Nashukuru sana. Sina sehemu ya kwenda, huwezi amini. Kila sehemu picha yangu imebandikwa. Kesho nitaanza safari. Usijali, kesho ukifika Zanzibar, njoo mpaka Forodhani. Ukifika hapo niambie, maana ni karibu na kwangu. Maongezi yaliendelea kupitia simu hiyo, Alfred akimshukuru sana Amina kwa kitendo kile cha kumkubalia. Aliweka begi lake sawa la mkanda mmoja na kuondoka huku akiacha damu za Joila zikiwa zinachorozeka. Twende upande wa pili ambako waziri mkuu anazidi kuchanganyikiwa baada ya kusikia Alfred hayupo mikononi mwa jeshi la polisi. Hivyo anawafuata waandishi wa habari na kuambia kwamba waandike habari kwamba Alfred Mlawa ni mmoja kati ya kundi la Al-Shabaab. Hivyo habari zile zinarushwa katika vyombo vya habari mbalimbali na kuzidi kutapakaa na kufanya wananchi wa Tanzania kuwa makini sana na habari zile ambazo zinawafanya washtuke kupita maelezo. Kijana mmoja ashukiwa kuwa ni miongoni mwa kikundi cha Al-Shabaab. Jina lake anaitwa Alfred Mlawa. Popote pale ambapo mtakapomuona kijana huyu, mtoe taarifa kituo cha polisi kilichopo karibu na wewe. Ilikuwa ni taarifa ya habari ikitangazwa siku hiyo, huku picha ya Alfred kubwa kuonekanika juu ya kioo cha TV. Kila stesheni ilikuwa inatoa habari hiyo na kufanya kila mtu awe makini kumtafuta Alfred. Kweli zoezi hilo lilifanikiwa, huku kila raia wa Tanzania akiwa makini na sura aliyokuwa anaiona. Upande mwingine wa simulizi, tayari asubuhi kulikucha na Alfred akiwa bandarini akisubiri boti za Azam ambayo ingeweza kumpeleka Zanzibar, akiwa amevalia koti kubwa na kofia ambayo aliishusha chini ili kumfunika uso wake iliyokuwa imefanya mtu yote asiweze kumtambua. Alikaa kwenye moja kati ya viti vilivyokuwa ndani hapo maalum kwa ajili ya abiria wanaosafiri. Kwa Alfred akiwa na kama msafiri akiwa na abiria wengine, huku akiwa ameshika gazeti alojiziba nalo ambalo ukurasa wa nje ulikuwa na picha yake kubwa ikiwa imeandikwa kuwa Al-Shabaab anatafutwa, ukimwona piga 112. Sasa Al-Shabaab walishaingia Bongo, sijui inakuwaje mtu wangu. Ilikuwa ni sauti iliyokuwa imesikia kutoka kwa nyuma alipokuwa amekaa Alfred, ambao walishika gazeti lile lilikuwa limechorwa picha ya Alfred mbele. Sio unakumbuka Westgate Kenya? Unaweza kukuta hata humu mpya wapo. Maana wale ni dakika 2 tu wanakilipua. Acha kabisa. Kazi ipo. Mimi hapa mavi anagonga, nasikia haja kubwa kwa kweli, yani sina amani kabisa, hakuna amani tena. Alfred aliwasikiliza kile alichokuwa anakiongea bila kujua wanayemuongelea naye yupo mbele yao, tena anawasikia kwa kila kitu. Alfred alihisi kama vile kuna mtu ambaye amemgusa begani kuashiria kwa alikuwa anataka kumwambia kitu, ila alihisi moyo unamkwenda mbio baada ya kushika gazeti na kuona mtu aliyekuwa amevalia nguo za kiaskari. Hebu naomba tuongozane bwana mdogo. Alfred hakuwa na jinsi zaidi ya kusimama na kumfuata yule askari bila kuongea naye chochote kile, na moja kwa moja kwenda naye mpaka mapokezi.
Kaka samahani, naomba tiketi yako. Alfred alitoa tiketi ile ya boti na kumkabidhi dada yule ambaye alionekanika akikagua kiasi fulani na kutoa simu ya mezani huku akiwa anaweka sikio na kufanya Alfred kutazama mlango na kujiandaa kwa chochote kile, hasa kwa kukimbia. Marikwai, samahani nilikuwa nimekosea kuijaza hii tiketi yako. Hebu naomba nikubadilishie samahani kwa usumbufu lakini. Dada yule aliongea na kuonekanika kuandika tiketi nyingine. Alfred akamwisha pumzi ndefu iliyochanganywa na uoga kiasi. Samahani kakaangu, bila samahani dada. Alfred alikabidhiwa tiketi yake ambayo ilikuwa na jina feki. Abiria alianza kuingia ndani ya boti hilo la Azam na safari ya kuelekea Zanzibar kuanza huku likitoa nanga. Baada ya masaa machache boti hiyo ilitia nanga Zanzibar na abiria kushuka, ambapo Alfred alichukua bajaji na kumpeleka mpaka Forodhani. Baada ya kufika alimpatia dereva pesa na kazi ya kuanza kumtafuta mwenyeji wake Amina Shauri kwanza. Baadaye anakuja kuchukuliwa na Amina ambaye alimpeleka kwake mpaka hapo napo anaoga vizuri na kutoa uchovu wote, na baadaye Amina anamwandalia chakula ili ale. Baada ya kumaliza alishukuru na kukaa juu ya kochi kubwa huku pembeni Amina akiwa amekaa. Amina, unajua sina muda wa kupoteza, kuna mtu namtafuta anaitwa Rogers Mbita. Sasa Alfred, unamtafutaje mtu kama tupo darasani hivi? Huu ni mji mkubwa ise. Sina maana hiyo, najua pa kumpata. Kuna kikundi kinaitwa No Mitego, kipo Michenzani, nimeambiwa. Umesema No Mitego? Ya, ndio. Unalijua hilo kundi? Ndio nalijua. Nalijua ndio. Sasa nitapata vipi? Si umeambiwa Michenzani ndo hapo, ndo huko huko, yani hapo. Unajua sasa hivi natafutwa hapa, kwa hiyo hebu naomba msaada wako. Mbili, mke wangu hana huko alipo, sijui yupo katika hali gani mpaka sasa hivi. Pole sana Alfred, pole sana. Sasa wewe huyo nani sijui Rogers wa nini labda. Wewe ndo nitajua kila kitu. Isitoshe kifo cha dadangu na ukweli pia ndo anaujua na wahusika vile vile. Mimi siwezi kuishi hivi aise. Alfred akawa ametoa simu yake mfukoni akaiweka sikioni. Unampigia nani sasa? Mtu ninayemwamini. Yes, hello Jacqueline Nyange. Alfred naongea hapa. Alfred. Sitaki kuamini, mbona sielewi jamani? Yaani naona picha zako kwa wewe ni Alshababu, mara jambazi sugu. Hana yuko wapi? Sikia nikwambie, mimi nipo salama. Ngoja nikwambie unisaidie kitu. Niambie Alfred, nakusikiliza. Hana yuko Bagamoyo kule kwa Bibi Zahara kule. Nenda kule usimwambie mtu yoyote yule. Yaani mtu yoyote yule, hata mumeo Salum. Hata Salum asijue. Alfred, kweli hapo unanipa kazi. Huyu mwanaume alivyokuwa mtata lazima tu atataka kujua. Sikia, fanya juu chini asijue mtu yoyote yule. Nenda Bagamoyo kwa Hana kule, hakikisha kwamba yuko salama. Nisaidie Jacqueline tafadhali sana. Alfred, sawa usijali. Sasa nikifika nimwambie nini? Ukifika niambie please, naomba usimwambie mtu yoyote yule. Tafadhali. Baada ya maongezi yao kuisha, Alfred alianza kupanga mikakati ya kwenda Michenzani kumtafuta Rogers. Ila kabla hajafanya lolote ile, alisikia mlango unagongwa na wote wakabaki kuangaliana na kujishauri. Na anagonga mlango? Amina Shauri aliuliza huku akiwa anainuka na kuendea mlango ule. Sisi polisi. Amina alisita na kusema baada ya kusikia kauli hiyo na kumgeukia Alfred ambaye alibaki akimwangalia na kujiuliza maswali, maaskari hao walijuaje kama yeye yuko pale. Msikilizaji, hebu tuweke nukta hapa katika sehemu hii ya 4 ili tupate kuwa na wakati mzuri katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 5 na 6 ambayo itakuwa na mwisho wa simulizi yetu. Kumbuka tu sehemu ya 5 na 6 na unaweza kuipata kwa urahisi na kwa haraka zaidi ndani ya WhatsApp nambari 0677062012. Njoo pale kwamba unahitaji sehemu ya 5 na ya 6 ya simulizi ya Kilio cha Mwanajeshi, basi utapewa maelekezo jinsi ya kuweza kuipata bila kuisubiria YouTube. Mimi ni Director Weni na mtunzi ni Emmanuel F. Kwai. Tukutane hapo katika sehemu ya 5 na 6 kuimalizia simulizi yetu hii hapa, na hapo itakuwa ndo mwisho wa simulizi yetu. Mpaka wakati ujao, bye bye.